Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii niweze kukaribisha katika kipindi chetu kizuri sana cha usiku wa kubadilisha matokeo ambacho kinakuwepo hapa kila Ijumaa kuanzia saa 3 kamili usiku, na mkono wa Mungu unakuwa mkubwa sana, kwa maana matokeo ya maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye mambo yote huwa yanabadilika ndani ya usiku mmoja. Lakini kikubwa, Mungu huwa anatupa maarifa mengi sana kupitia neno lake. Sasa kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu Minister Mocky aje atuhudumie, napenda nikukumbushe matangazo machache ambayo yatatokea kuanzia tarehe 25 ya Jumapili yetu, ambapo tutakuwa na ibada zetu nzuri sana zitafanyika kwenye madhabahu yetu ya hapa Heart of Worship Ministry. Tarehe 25 tunakuwa na ibada mbili kama ambavyo iko kawaida, lakini session ya kwanza kabisa ambayo itaanza saa 3 kamili ni maombi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo wewe unayonisikiliza sauti yangu hii, na wewe ambaye unatafuta appointment nyingi sana za kuonana na mtumishi, unatamani kuja ofisini, unatamani ya kushauri, wengine wanapiga simu, wengine wanasema wanaumwa, wengine wanatamani mtumishi wa Mungu awawekee mikono, nikukaribishe saa 3 kamili uwahi kufika na mtumishi wa Mungu atatuhudumia. Kitu kizuri ambacho kinatokea pale, Roho Mtakatifu kama atamwambia jambo lolote atakwambia. Wakati mwingine una changamoto unakuwa umeiandika pale, una shida ya kodi, una changamoto ya umaskini, una nguvu za giza, Mungu huwa anafungua watu wengi wakiwa pale pale. Kwa hiyo nikukaribishe ndugu msikilizaji, nikukaribishe mtu wa Mungu, wahi saa 3 kamili uwekewe mkono na mtumishi wa Mungu. Lakini pia kama unaumwa, kama una changamoto ya addiction, kama una ndoto mbaya, kama una changamoto ya nguvu za giza, kama una changamoto ya ndoto mbaya, zote atakapowekea mkono, nguvu za giza zitaondoka, uwepo wa Bwana utakuja juu yako na milango yako itafunguliwa na utaweza kumuona Mungu. Lakini pia baada ya hapo tutaingia kwenye session yetu maalum ambayo itaanza saa 5 kamili mpaka saa 7. Na nikukumbushe tuko kwenye mwezi wa kuinuliwa. Kwa hiyo session za kuinuliwa zinaendelea. Kwa hiyo title itasema kuanzia hiyo saa 5 mpaka saa 7 mtumishi wa Mungu atasimama na kichwa ambacho kitasema kila roho ya Yezebeli inayozuia kuinuliwa kwangu ipigwe na moto. Roho ya Yezebeli, mtumishi wa Mungu alishai kutufundishaga na alishai kuongelea. Tunamjua Yezebeli alikuwa ameolewa na mfalme Ahabu na kitu ambacho alimfanyia Naboth alipokuwa na shamba lake. Kwa hiyo kumbuka tuko kwenye mwezi wa kuinuliwa. Sasa kama hizi roho zinaweza kuzuia kuinuliwa kwetu, kwa hiyo Jumapili zitapigwa na moto uteketezao. Kwa hiyo wewe yeyote ambaye unataka kuinuliwa kwenye mipango yako, uliandika maombi yako nane, unatamani kuona Mungu akuinue, kwa hiyo mwezi huu utainuliwa. Lakini una jambo lako lolote kwenye bajeti yako, kwenye maombi yako 6, kwenye maombi yako matatu, kwenye jambo lako la dharura, Mungu atakutokezea na utainuliwa. Kwa sababu kila roho chafu, roho ya mapepo, roho za nguvu za giza, roho zozote mbaya zitapigwa kwa moto uteketezao. Lakini pia ibada hii itaambatana na maombi na maombezi. Kwa hiyo wahi saa 5 kamili, fika mapema, tuombe kwa pamoja, tuone namna ambavyo mtumishi wa Mungu atatupitisha kwenye neno, tuone namna ambavyo roho ya Yezebeli zinaweza zikakaa kwenye maisha yetu tukazijua au tusizijue na tusijue namna ya kufanya, tusikie namna ambavyo Mungu atataka kusema na sisi na Mungu atataka kutuhudumia. Lakini baada ya hapo saa 7 kamili mpaka saa 12 jioni tutaingia kwenye ibada yetu nyingine nzuri sana, ibada ya bonde la kukata maneno. Na hii ibada itakuwa na kichwa cha somo kinachosema, E Bwana, nyamazisha sauti na mabaya ya watesi wangu kwa moto, yamenizidi nguvu. Kwa hiyo kila mtu ambaye anasikia sauti mbaya, kila mtu ambaye anataka kuvuka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini mabaya yamekuzidi nguvu, changamoto zimekuzidi nguvu, mitihani ya maisha imekuwa mingi imekuzidi nguvu, jambo lolote ambalo limekuzidi nguvu, Mungu atashuka na atanyamazisha sauti zote za mabaya, sauti zote za watu ambao wamekuzidi nguvu, iwe ni watu wabaya, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, iwe ni watu ambao tunakaa nao sehemu kwenye mazingira moja, iwe ni watu ambao tunafanya nao biashara, iwe ni watu ambao tumejiingiza nao kufanya biashara, iwe ni kwenye makampuni binafsi au iwe tumeajiriwa kwenye taasisi zozote mbalimbali, lakini kuna wabaya na hao wabaya wanakuzidi nguvu. Aidha hizo unawaona au hawaoni, Mungu atashuka na atatusaidia. Lakini pia ibada hii itaambatana na kuwekwa wakfu kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa hiyo mzazi yoyote ambaye unanisikiza sasa hivi, una mtoto wako mdogo hajawahi Wakfu, njoo naye atawekwa wakfu. Lakini una mtoto wake alishawahi kuwekwa wakfu, mtumishi wa Mungu anatoa hiyo nafasi pia, watapita kwenye madhabahu au atawekea mikono, watawekwa wakfu. Lakini pia wewe unaisikiza sauti hii, hujui kuwekwa wakfu ni nini kwenye maisha yako, hujai kuwekwa wakfu, njoo ili uwekwe wakfu, utatengwa maalum kwa ajili ya Bwana. Lakini nguvu za giza, nguvu za mapepo, mambo mabaya ambayo yananyemelea maisha yako, ili mipango ambayo Mungu amepanga kwenye maisha yako isitokee, utakapowekwa wakfu hivyo vitu vyote vitakatika. Kwa hiyo watoto wadogo watawekwa wakfu, wajawazito utawekwa wakfu, wanafunzi wa shule watawekwa wakfu. Mtu una duka lako, una kitu chako kipya, una jambo lako, njoo beba dokumenti zako zote zitawekwa wakfu siku hiyo hapo. Lakini kwenye ibada hii pia kutakuwa na maelekezo maalum kwa ajili ya kuweka maombi yetu kwenye bonde la kukata maneno. Kwa hiyo nikusisitize sana, andika mipango yako, andaa mambo yako, ili mtumishi wa Mungu atakapotupitisha kwenye hiyo ibada uwe umejiandaa, uwe umeelewa, ili Mungu aweze kukuhudumia. Lakini pia nikukumbushe tarehe 31 na tarehe 1 ya mwezi wetu huu wa 8 tutakuwa na kongamano letu zuri sana, kongamano la maombi ambalo litakuwa la siku 2 na litafanyika kwenye madhabahu zetu hapa hapa. Tarehe 31 itakuwa ni siku ya Jumamosi na tarehe 1 itakuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo endelea kujiandaa, endelea kuomba. Kumbuka mtumishi wa Mungu anasema atatupitisha kwenye maombi ya Yabesi. Atakapoanza kuongea ataongea yeye kwa upana zaidi, kitu ambacho Mungu alimuelekeza, Roho Mtakatifu alisema naye. Lakini ndugu unayenisikiliza, mtu wa Mungu unayenisikiliza, hatujawahi kuwa na kongamano la maombi kwenye madhabahu yetu. Kwa hiyo uko mkoani, uko mbali, eka ratiba zako vizuri, usipange kukosa. Furahi Mungu anapokuita kwa ajili ya kuomba, kwa sababu mtu yoyote anayeomba au mtu anayekuwepo wa kumwomba Mungu, ujue Mungu mbinguni atajibu. Na mtumishi wa Mungu alituelezea kwenye ibada iliyopita namna ambavyo Yabesi aliomba na Mungu akajibu maombi yake, ndivyo na sisi tutakavyokuwa tutaenda kuomba. Alituelekeza vitu ambavyo tutaenda kuomba. Atakapoanza kuzungumza nitampa nafasi, atazungumza yeye kwa marefu yake, atazungumza kwa mapana yake, ili kila mtu aweze kuelewa. Kwa hiyo muda huu ninavyozungumza, mtumishi wa Mungu Minister Mocky amekwisha kufika. Mimi ninayo furaha kubwa kwa sababu ninajua kama wiki 2 hivi au 3 mtumishi hajatuhudumia. Kwa hiyo leo nimeandaa moyo wangu kwa sababu najua anapotuhudumia mama yetu kuna jambo kubwa sana litafanyika. Kwa hiyo andaa moyo wako, ita marafiki zako, eka notes zako karibu, beba daftari lako, chukua Biblia yako, andaa muda wako wa maombi, alafu usiogope jambo lolote ambalo unapitia wewe binafsi, au jambo lolote ambalo unapitia wewe kwenye familia, au una jambo lolote ambalo linakuumiza kwenye moyo, unaona kama Mungu amechelewa kujibu. Niko hapa kukwambia usiogope. Mungu atakushangaza. Atakushangaza wewe binafsi, atashangaza uzao wa tumbo lako, atashangaza wazazi wako, atashangaza ndugu zako, atashangaza watoto wako, atashangaza kila kitu ambacho kiko na wewe kwenye familia yako. Kwa hiyo mama kipenzi, Minister Mocky, karibu sana.
Amen. Naomba tumshukuru Mungu alafu tutaingia kwenye session inayofuata.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa. Asante kwa ajili ya Ijumaa nyingine Bwana ambayo unaenda kubadilisha matokeo yetu. Asante kwa sababu kila ambacho kilikuwa kimekaa vibaya kitakaa vizuri.
Amen.
Kila ambacho kilionekana hakiwezekani kitawezekana. Kila ambacho kilionekana mwisho wake ni mbaya utakuwa mwema.
Amen.
Kila ambacho kimeshaharibika utakitengeneza tena, na kila ambacho kimekufa Bwana utakifufua.
Amen. Amen.
Mungu, tunanyunyiza damu yako kwenye akili zetu na kwenye masikio yetu tupate kusikia sawasawa, na tutendee kazi maneno yote ambayo umekusudia kusema na sisi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa tena Ijumaa ya leo.
Amen.
Ni neema kubwa sana. Unajua kwa namna ambavyo shetani anatuwinda kila nyakati, mnapoona mmefika hadi Ijumaa ni kitu cha kumshukuru sana Mungu. Ijumaa imekukuta huko raiani, Ijumaa imekukuta una afya njema, Ijumaa imekukuta hujaenda jela.
Amen. Amen.
Mambo ni mengi.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho amekuwa anakifanya. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakishiriki ibada pamoja na sisi. Wiki iliyopita tulikuwa na wakati mzuri sana wa ibada ya wasichana, lakini pia mchana tulikuwa na wakati mzuri sana wa ibada ya kupita juu ya madhabahu, na Mungu alitushangaza ghafla kwa sababu alitupa agizo la kuhusu kupaka watu mafuta, na mambo yamekuwa ni mengi na shuhuda zimekuwa ni nyingi sana.
Sana. Mafuta.
Kwa hiyo uweza wa Mungu umeonekana na umekuwa halisi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kuhudumia watoto wake. Lakini pia Jumapili Asubuhi kwenye ibada ambayo ilikuwa ni wasichana inayohusiana na wale malaika na iwe kwangu kama ulivyosema. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuliona malaika wakifanya kazi.
Amen.
Tuliona wakituhudumia na tuliwaona pia tuliona pia mkono wa Mungu ukiwa umetutetea sana.
Amen. Amen.
Lakini kwenye huu mwezi wa 8, ukiachana na hizo habari za ibada iliyopita na mambo ambayo Mungu amefanya kwa wasichana, actually nimetumiwa message kama masaa 5, 6, 7 yaliyopita. Kuna binti yangu mmoja baada ya ile ibada ya wasichana, kijana wake amesema anataka kupeleka mahari nyumbani.
Oh, amen.
Na wote wamekutana pale pale kanisani. Kwa hiyo harusi tunayo na tunatamba nayo.
Amen. Na tunatamba nayo.
Kwa hiyo very soon tutakuwa na ndoa nyingine ya vijana wetu pale.
Amen.
Ehe, na kuna wengine ambao wanapeleka mahari kesho, watoto wangu wengine.
Alililililili.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tunavyoona mambo yanazidi kufunguka.
Amen. Amen.
Tutakuwa na ibada kubwa sana ambazo nitazielezea mbele hapo, lakini tutakuwa na ibada ambayo inahusiana na mambo ya wakati wa kuinuliwa. Na kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu ameagiza tukifanyie kazi kwenye wiki inayo hii wiki hii Jumapili kwenye session ya kwanza. Ninaomba nitakapoanza kusema vitu kidogo kidogo asiwepo ambaye atakosa ibada session ya kwanza.
Amen.
Tunadili na roho ya Jezebeli.
Amen.
Hatujawahi kuichambua pale hata siku moja. Hatujawahi kuielezea kwa kina hata siku moja. Watu wengi wanajua kama ambavyo nilikusikia ukiwa unaeleza kwenye utambulisho, wengi wakiongelea kwa habari ya spirit of Jezebel wanamkumbukaga Naboth, jinsi alivyonyang'anywa shamba lake. Lakini spirit ya Jezebeli ni spirit ambayo ina tabia mbaya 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 kuliko zote linapokuja swala la mtu kuinuliwa. Kwa sababu kata kitu cha kwanza ambacho huwa inafanya, nitaelezea vizuri Jumapili, ni ina tabia ya kucontrol, ni spirit of controlling.
Amen.
Sasa ninaomba niseme hili neno na watu wasinielewe vibaya. Kama uliwahi kupewa unabii, naomba kila mtu anisikilize. Uliwahi kupewa unabii au wewe uliwahi kuota ndoto au uliwahi kuambiwa ndoto inayohusiana na swala la wewe kuinuliwa, labda umeambiwa si miaka 2 ijayo utakuwa hapa, au umeambiwa miaka 4 ijayo utakuwa hapa. Umewahi kuota, kuona maono, kusikia sauti kwa habari ya kuinuliwa kwako, don't miss this session. Kwa sababu kati ya kitu ambacho kinauaga na kukata hizo sauti ni spirit of Jezebel.
Amen.
Hii spirit ilikuwa ina control watumishi wa Mungu by that time. Hii spirit ilikuwa ina mcontrol mfalme by that time, na inawaongoza kwenye kufanya mabaya. Kuna watu wengine ambao wanajiita watumishi wa Mungu lakini ndani yao wana spirit of Jezebel. Unasikia ninachosema? Kwa hiyo yoyote unajua ulikuwa na neno la unabii na wengine haujaliona likitokea mpaka leo, usikose ibada. Kwa sababu inawezekana kilichokuambia kilikuwa sio Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine cha pili ambacho naweza nikakisema ni sexual immorality.
Amen.
Ni kati ya roho chafu zinazoongoza kwenye masuala ya mambo ya kuleta uzinzi, kuleta mambo ya kuchiti, kuleta mambo ya michepuko. Na hivi vitu vyote tunajua vinazuia kufanya nini? Kuinuliwa. You cannot be raised kama uko sana kwenye mambo ya sexual immorality. Na kitu kikubwa cha mwisho inazaa spirit of fear. Roho ya uoga na kukatishwa tamaa. Ngoja nikwambie, Elisha, no sio Elisha, Elia alikatishwa tamaa na hii roho mpaka alitamani kufa. Kati ya kitu ambacho kinaongoza kwenye kuleta spirit ya hivi ni spirit of Jezebel. Yaani kukatishwa tamaa, kufa kufa, kuwa na hofu, kuona mambo hayawezekani ni spirit of nini? Jezebel.
Jezebel.
Yaani una hayo machangamoto yote, you will never be raised, hauwezi kuinuka. Na wewe unaweza kuwa ulikuwa unapiga vitu vidogo vidogo. Tunapomalizia hii wiki, hili ndio wiki tuseme la mwisho kabla ya wiki la Septemba kuanza, ukiacha kongamano ambalo linafuatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninakusii uwepo pale ili tuone Mungu akituhudumia kwa pamoja.
Amen.
Lakini ibada ya mchana ni ibada ya bonde la kukata nini? Maneno.
Maneno.
Umesikia shuhuda, umeona vitu ambapo kila mtu amesikia maneno hapa. Watu wana tabia siku hizi wanawaweka watu mpaka ukisikia mtu unaweza ukatetemeka. Lakini anayewajibu ni Mungu, na Mungu kwenye bonde la kukata maneno upande wetu anasimama kama baba, hasimami kama hakimu. Kwa hiyo ninakusii wewe ambaye uko una changamoto, unataka kumaliza maneno, una changamoto watesi wamekuzidi nini nguvu, una changamoto maneno yao yamekuzidi nguvu, una changamoto sauti zao zimekuzidi nguvu, usikose ibada ya mchana. Tutakuwa na session nzuri ya neno, kwa sababu unaposema nyamazisha sauti za mabaya ambayo watesi wangu wanayasema, si Ndio, yamenizidi nini? Nguvu.
Nguvu.
Kuna kitu unakubaliana nacho kwamba katika haya maneno aliyosema nguvu zimenizidi. Elia alizidiwa nguvu, alifanya nini? Baada ya nguvu kumzidi alifanya kitu gani?
Ni kitu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alipigwa na Sauli, alimzidi nini? Nguvu, alifanya kitu gani?
Nguvu.
Wale wana wa Israeli ambao walikuwa ni wanajeshi walizidiwa nguvu na Goliati, walifanya nini? Kuna kitu unapaswa ukifanye unapoona nguvu zimefanyaje, zimekuzidi.
Zimekuzidi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha haukosi session zote mbili.
Amen.
Lakini ukiachana nayo yote, hii itakuwa ni siku maalum ya kujiweka wakfu kwa ajili ya mwezi wa 9. Niliwatangazia watu nikawaambia sababu ya kongamano tunafunga nalo na tunafungua nalo kwa sababu mwezi wa 9 pia ndani ya moto uteketezao ni mwezi wa kuinuliwa.
Amen.
Lakini Mungu atafanya vitu tofauti kabisa na mwezi wa ngapi? Wa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atafanya vitu tofauti kwa sababu kuna namna ambayo itakuwa September to remember. Kuna namna ambayo atatengeneza maisha yetu kwa namna tofauti kabisa.
Amen. Amen.
Moto utakuwa channeled kwenda kwenye sehemu nyingine.
Amen.
Tukumbuke tunapomalizaga session za moto za miezi mitatu, tunakuwa na mkesha mkubwa wa moto uteketezao.
Uteketezao.
Kwa hiyo Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa 9 hakikisha you don't miss mkesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini Mungu ametupa neema kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Kabla sijaingia kwenye kuelezea wiki inayoanza Jumatatu itakuwa ni wiki ya aina gani.
Amen.
Kwa mara ya kwanza tutakuwa na kongamano maalum la maombi na maombezi.
Amen.
Kama ulivyowaambia watu, mdogo wangu, hatujawahi kuwa na kongamano la nini?
La maombi.
La maombi. Tumewahi kuomba, hatujawahi kuwa na nini? Na kongamano la maombi.
Na kongamano la maombi. Amen.
Kongamano ni tofauti na maombi ya kawaida.
Amen.
Kongamano la maombi manake tunajichannel kukaa mbele ya kiti cha enzi, tunajichannel kuongea na baba yetu, tunajichannel kupita kwenye siri za ufalme kuhusiana na swala la nini?
Amen.
La maombi. Leo kuna kitu kizuri sana sana Mungu ameanza kuniruhusu nikiseme, na ninaanza kukisema kwa sababu tutakapomaliza ibada Jumapili, dada, tutapumzika Jumatatu tu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa. Tutagawanya prayer point za Yabesi mara hizi.
Mara nne.
Prayer point ziko hizi.
Nne.
Jumanne tutaomba moja, Jumatano tutaomba moja, Alhamisi tutaomba moja na Ijumaa tutaomba moja. Tutatoa utaratibu. Tunapokutana Jumamosi kwenye kongamano, Mungu ameshajibu wiki nzima.
Amen.
Kwa hiyo watu wataanza kujibiwa immediately baada ya ibada ya Jumapili.
Amen. Amen.
Watu wataanza kumuona Mungu immediately baada ya ibada ya Jumapili.
Amen.
Jumapili kuna namna tutakayomuona na baada ya hapo kuna namna tutakayofanya nini tutakayomuona.
Tumeona.
Jumatatu tutakuwa ni siku yetu ya kujiandaa kwa sababu baada ya hapo tutakuwa busy on Tuesday, on Wednesday, on Thursday and on Friday. Na Jumamosi tutakuwa na kongamano kubwa sana ambalo linaitwa maombi ya nini?
Amen. Amen. Ya Yabesi.
Ya Yabesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno ambalo Mungu ametupa na title ambayo ametupa, Bwana nibadilishie huzuni yangu ya toka kuzaliwa na unifanyie nini?
Amen.
Wepesi.
Amen.
Hatuiongelei huzuni uliokutana nayo ukubwani, hatuiongelei huzuni ambayo ni matokeo ya dhambi, hatuiongelei huzuni ambayo ni matokeo ya mtu kukutendea mabaya, kwa sababu zote hayo yanaweza kuwa matokeo ya nini?
Ya huzuni.
Ya huzuni. Hatuiongelei huzuni ya wewe kukosa kibali, tunaiongelea huzuni ambayo ni inborn. Kuna watu dada wamezaliwa na huzuni hadi kwenye nyuso zao. Hujai kumuona mtu, unamuona mtu tu uso wake una huzuni, kila saa unamuuliza mnyonge, are you okay?
Unamwona tu mtu mnyonge.
Anakujibu yes, I'm fine. Neno la Mungu linasema Jabez alimlingana Mungu wa Israeli. Kwa nini alimlingana? Kwa sababu mama yake wakati anamzaa alimzaa akiwa kwenye huzuni, akamwita jina Jabez, manake huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana, neno la Mungu nasema alikuwa na heshima katikati ya ndugu zake.
Amen.
Kwa hiyo saa nyingine haijalishi wewe una heshima kiasi gani, haijalishi watu wanakupenda kiasi gani, lakini kama una vitu ulivyozaliwa navyo vinavyokuletea huzuni, kuna kitu kwenye maisha unakosa.
Amen.
Na unamwona huyu kijana akielezea alikosa nini, kwa sababu huwezi ukaomba kitu kama unacho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kudili.
Amen.
Na mimi nimeshangaa dada, ile siku ya kwanza ambayo umetuma haya matangazo, watu walinifuata inbox. Mmoja akaniambia, huwezi kuamini mama, nilikuwa najiuliza hii huzuni niliyoiona toka nazaliwa inaondokaje? Nashangaa dada Melebi anatuma tangazo. Mwingine akanitumia, alikuwa anasoma kitabu kinahusu Jabez. Akasema nilikuwa nasoma lakini nikawa sielewi kwa nini Mungu ananisisitiza nisome. Kumbe kuna kitu kikubwa Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Anasema aliomba vitu vikubwa vinne. Cha kwanza anasema lau kwamba Barikia kweli kweli. Kwa hiyo huzuni ambayo mtu anazaliwa nayo inaweza kuzuia baraka za Mungu, kwa sababu unapokuwa na huzuni mwendo wako unakuwa ni wa nini?
Mm. Mm. Mdogo. Mm.
Mdogo, wa taratibu.
Mm.
Jabez anamuomba Mungu jambo la kwanza kwamba ungefanya nini? Ungenibarikia.
Ungenibarikia.
Kwa hiyo cha kwanza tutakachoomba kwenye kongamano ni baraka za Mungu.
Amen.
Neno la Mungu linasema tumekwisha barikiwa na baraka zote za mwilini na za rohoni.
Mm. Na rohoni.
Kwa nini tuombe tena?
Mm. Mm.
Tunaomba tena ili tuone manifestation ya kilichosemwa.
Amen.
Kipo, lakini kitoke kwenye ulimwengu wa roho kije kwenye ulimwengu wa nini?
Amen.
Wa mwili.
Wa mwili.
Neno la Mungu linasema nao neno likavaa mwili, naye neno likaonekana kwetu, akazaliwa mtu anaitwa Emmanuel. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo kama hatutatafuta uhusiano uliopo kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, hapa katikati tutafute kusukuma baraka itoke, tutabakia na huzuni.
Amen. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Machozi hayatatuisha.
Mm.
Unakumbuka juzi nilikwambia nilikuwa naomba kuhusu ibada. Then I had a certain dream.
Mm.
Na nikakwambia wakati nimeota hiyo ndoto, nikamwona msichana mmoja ambaye nilikuwa nategemea awe ibadani.
Mm. Mm.
Nikakwambia nikamwona amelala kwenye kitanda, amejaa machozi kitandani.
Mm.
Alafu mvua imemnyeshea ndani ya chumba.
Mm.
Halafu amejifunika, yani yale machozi na ile huzuni haoni kama ni tatizo. Nikamuuliza, mwanangu, kwa nini hujaenda ibadani hadi muda huu? Akaniambia, mama, nimechoka.
Mm.
Sasa ukitazama ule ukubwa wa machozi kwenye kile kitanda, yalikuwa sio machozi ya siku moja, yalikuwa sio machozi ya masaa.
Mm. Mm. Mm.
Unagundua kulikuwa na shida kubwa zaidi ya hiyo ambayo inaonekana pale.
Mm.
Watu wengi ambao ni target ya Mungu kwenye hii ibada ni wale watu ambao toka kuzaliwa kwao ni drama mwanzo mwisho.
Mm.
Majina yao yanaleta drama, hawajawahi kuona baraka, hawajawahi kuona mkono wa Mungu.
Mm. Mm.
Tumepiga uchawi, tumesukuma vitu, lakini bado kuna vitu haviendi.
Mm.
Prayer point yetu ya siku ya kwanza itahusiana na baraka za nani? Za Mungu. Ndio maana Jabez anasema lau ungenibarikia kweli kweli.
Amen. Mm.
Lakini huyu kaka kuna kitu cha pili anaomba, anasema na kunizidishia hozi yangu. Hozi manake ni nini? Ni eneo. Hozi manake ni nini?
Mm.
Anaomba Mungu amzidishe kwenye eneo la umiliki. When you are asking God for blessings, you should ask God where to put those blessings.
Mm. Mm.
Anamwambia cha pili, naomba upanuzi wa eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Anasema naomba unipe ushindi na ustawi katika jitihada zangu.
Mm.
Nimeomba unibariki, lakini tanua eneo langu.
Mm.
Lakini eneo unalonibarikia ni nini? Neno la Mungu linasema I shall bless the work of your hands.
Mm.
Manake tunapoomba baraka, Mungu anazipeleka kwenye maeneo mbalimbali. If you are a minister, anazidumbukiza kwenye huduma.
Amen.
Kama una duka, anazidumbukiza dukani.
Mm.
Kama una kipawa, anaziweka mahali. Kwa hiyo prayer point yetu ya pili kwenye siku ya kwanza itakuwa ni upanuzi wa nini?
Mm.
Wa eneo.
Amen.
Mungu azidishe hozi yetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mambo tunayoyafanya, Mungu atupe ushindi na atupe ustawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Maisha yetu yaonekane yana ongezeko. Na tunaposema Mungu atanue hozi, sio tu kwenye pesa, kwenye mahusiano, kwenye afya, akutanue, kwenye ufahamu, akutanue, kwenye kujulikana kwako kwa ajili ya kujenga ufalme, akutanue.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Mungu ndo anayeweza kuinua mtu.
Amen.
Hamna mtu anaweza kujiinua yeye nini mwenyewe.
Mwenyewe. Mm.
Lakini prayer point ya tatu anasema ya kwamba na mkono wako ungekuwa pamoja na nani?
Na mimi.
Na mimi.
Mm.
Hakuna kitu kibaya kama uwe umebarikiwa na hauna mkono wa Mungu.
Mm.
Mkono wa Mungu manake nini? Upako.
Amen.
Mkono wa Mungu manake nini? Mafuta. Mkono wa Mungu manake nini?
Amen.
Uweza. Mkono wa Mungu manake nini?
Amen.
Mamlaka.
Mm.
Yaani vitu vyote anakupa, akupe na authority, akupe uwezo wa kuvimaintain.
Amen.
Huyu baba aliomba vitu in series kwa sababu alijua namna ya kuomba.
Amen.
Na leo kuna kitu cha msingi sana nitawaelekeza watu.
Mm. Mm.
Tunaposema kuwepo na mkono wa Mungu, Jabez anamuomba Mungu, nguvu zako ziende na mimi, udhihirisho wako.
Amen.
Kwa nini anaomba hivi vitu? Anajua when I'm blessed, nikitanuliwa, kama mkono wa Mungu hautakuwa pamoja na mimi, hamna namna natoboa.
Amen.
Kwa nini anaomba mkono wa Mungu? Kwa sababu kuna mikono miovu, kwa sababu kuna mkono wa wachawi, kuna mkono wa waganga.
Mm. Mm. Mm.
Lazima awe anaweza kuukata huu mkono kwa kuwa na mkono wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu. Amen.
Lakini kitu cha mwisho anaomba, anasema nawe ungenilinda na nini?
Na uovu
Na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Bwana Yesu asifiwe.
yangu.
Kwa nini anaomba uovu alindwe kinyume na uovu?
Amen.
Mtu yoyote aliyebarikiwa huwaga haachi vitu nje.
Mm.
Kwa nini watu wanaweka uzio? Kwa sababu watunze mali zao, wanalinda mali zao.
Mm. Zao. Mm.
Kwa nini Mungu anasema nitakuzungushia ukuta wa moto? Ili akulinde.
Mm.
Akulinde kinyume na nini? Uovu.
Mm.
Uovu ni nini? Ni madhara yaliyokaa kwenye vizazi.
Mm.
Uovu ni nini? Ni wale watu wabaya wanaokukusudia mabaya.
Mm.
Watu wakisha kuona umenyanyuka wanakukata, wakisha kuona umefanikiwa wanakukata.
Mm. Mm.
Lakini haya mambo yote hakuna mkono wa mwanadamu unaweza kuyafanya kama sio mkono wa Mungu.
Mm.
Ndio maana hata kwenye sala ya Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lifanyeje?
Mm. Litukuzwe, uje, yatimizwe hapa duniani.
Ufalme wako, mapenzi yako kama wapi hapa duniani kama huko mbinguni.
Yes.
Utusamee makosa yetu, dededededede.
Mm.
Lakini anasema utuokoe na yule, utuokoe na yule.
Mwovu, mwovu.
Kuna muovu aliyekaa pale, simba aungurumae.
Mm.
Tunapoenda kumlingana Bwana, lazima tuombe na huyo aondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu watu wengine wanapewa mali, lakini zile mali zinaliwa na muovu. Kuna waovu kwenye familia, kuna waovu kwenye kazi, kuna waovu kwenye biashara.
Mm. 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 Mm.
Hii itakuwa ni prayer point ya pili mchana.
Amen.
Waovu wote watakatwakatwa. Kumbuka hii ni semina ya ni kongamano la maombi na maombezi.
Amen. Nam. Mm.
Kwa hiyo tutaomba sana na tutaombeana sana.
Mm. Sana. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitoa maelekezo, amenipa maelekezo, nitaelezea wiki inayoanza, hadi ya namna ya kuombea watu wenye makundi ambao hawana kazi, watu ambao hawana biashara, watu ambao hawana watoto.
Amen. Mm. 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 Mm.
Kutakuwa na maombi ya makundi siku ya pili asubuhi.
Mm.
Utapita mbele na Mungu ametupa maelekezo ya kuombea hilo kundi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha hata kama uko mbali haukosi kongamano la maombi.
Amen. Mm.
Hatujawahi kuwa nalo, upako wake ni tofauti na vitu vyake ni tofauti.
Amen.
Mungu alichopanga kufanya ni kitu nini tofauti kabisa.
Amen. Tofauti.
Na anasema ili isiwe kwa huzuni nini?
Amen.
Huzuni yangu.
Yangu. Mm.
Malizia sentensi ya mwisho.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba, akumnyima, alimjalia.
Mungu alimnyima, alimnyima, alimjalia.
Amen.
Manake kwenye hizi prayer point tukipita nazo, Mungu na sisi atafanya nini?
Mm. Atatujalia.
Atatujalia, atatupa maelekezo ya kitu anachotaka tukifanye, ya namna anavyotaka tuombe, kwa sababu issue sio kwenda kupiga kelele.
Amen. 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 Amen.
Sio kwamba tumeanza kuomba jana, sio kwamba hujawahi kushiriki kongamano la maombi jingine, sio kwamba Jabez alikuwa haombi kabla.
Mm. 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 Mm.
Nini kilichomfanya Mungu amjalie haya aliyomuomba?
Amjalie.
Kwa sababu swali ndio liko hapo.
Mm. Mm.
Nini kilichomfanya Mungu alipomwambia nibariki, Mungu amempa.
Mm.
Nizidishe, Mungu amempa.
Mungu amempa.
Mkono wako we pamoja na mimi, Mungu amempa.
Mm.
Ungenilinda na uovu, Mungu amempa. Tena anamuelezea, ninaviomba hivi vitu vyote, sio nijenge kwanza ufalme wako. Ondoa huzuni yangu.
Amen. Amen. Amen.
Ondoa nini? Huzuni yangu.
Huzuni yangu. Amen.
Kuna kitu ninacho, nimezaliwa nacho, ili ukiondoe nifanyie haya manne.
Mm.
Na hata mtu unayenisikiliza wewe ni shahidi na unajua ya kwamba hivi vitu Mungu akinipa mimi, huzuni yangu itafanya nini?
Amen. Mm. Itaondoka.
Itaondoka.
Amen. Amen.
Kubarikiwa manake uchumi kukaa sawa, kubarikiwa manake kuona watoto wako wako sawa, kubarikiwa manake kutembea kwenye kusudi la nani?
Amen. Amen.
La Mungu.
La Mungu.
Hivyo ni vitu ambavyo tunapaswa kumwambia Mungu mara zote.
Amen. Mm.
Lakini Roho Mtakatifu akasema na mimi sentensi na akaniambia ya kwamba tutaanza kuomba, by the way, Jumapili, sijajua ni ibada ya kwanza au ni ya pili, tutaanza kuombea maombi ya Yabesi.
Mm. Mm.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Tunapomaliza huu mwezi wa 8, kwa sababu kongamano letu limeangukia tarehe 1 kwenye mwezi wa 8 na tarehe 1 kwenye mwezi wa ngapi?
Mm.
Wa 9.
Mm.
Na hii ndio Jumapili ya mwisho wa mwezi wa ngapi? Wa 8.
Mm.
Tutakuwa na session ya kuandika zetu maombi haya kama yalivyo ya Yabesi, na tutaomba nayo hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi.
Yabesi. Amen. Amen.
Tutayalaza kwenye nini?
Madhabahu.
Madhabahu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha unakuwepo na unafanya nini?
Amen.
Unaandika.
Amen.
Nitatoa hayo maelekezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa Roho Mtakatifu alikuwa anasema na mimi.
Mm.
Mungu amekuwa na tabia ya kuwajibu watu maombi, lakini pia Mungu amekuwa na tabia ya kunyamazia nini?
Mm.
Maombi.
Maombi. Mm.
Kila wakati nini kinaongeza ukubwa wetu kwenye Mungu kutujibu? Maarifa.
Mm.
Wiki iliyopita dada ulitupitisha kwenye kipindi kizuri sana hapa, na Roho Mtakatifu alikupa neema, na Jumapili tukamalizia kwenye ibada na iwe kwangu kama ulivyosema.
Amen. Ulivyosema. Amen.
Na kati ya vitu tulivyojifunza ni kutulia wakati Yesu ametulia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kunyamaza wakati Yesu amefanya nini? Amenyamaza.
Amenyamaza.
Ni kulala wakati Yesu amefanya nini? Amelala.
Amelala.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho Roho Mtakatifu alinisaidia na nikasema tutakiongezea na leo.
Mm.
Tunapokuja kwenye swala la kumwambia Mungu na iwe kwangu kama ulivyosema, Tunapokuja kwenye swala la Mungu kutujibu maombi, kuna sentensi imeandikwa kwenye Biblia, nataka tusome Yakobo 5 mstari wa 16 hadi wa 18.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Lakini kuna sentensi zimeandikwa hapa ambazo wengi tunaziruka na kuna sentensi tunazifata.
Mm.
Kuna vitu tunaviacha, kuna vitu tunafanyaje, tunavifata.
Tunafata. Amen.
Last Friday wakati unatufundisha mtumishi, ulisema hivi kabla hatujajadili hili swala la Hawa kumuamsha, tuwaze kwanza kwenye mioyo yao waliongea nini.
Mm. Mm.
Tukagundua shida ilianzia kwenye nini?
Kwenye mioyo.
Mioyo.
Mm.
Walishashikwa na jazba, walishatukana.
Mm.
Kwa hiyo tukagundua kwamba kabla mtu hajatokezea kwenye kitu cha ulimwengu wa mwili, kwenye moyo wake kwanza kasema nini?
Mm. Mm. Amen.
Ili Yesu amtokee kwenye moyo wake anakuwa amesema nini?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu vingi sana vya kuconsider.
Amen.
Tunapoingia kwenye kongamano la maombi, lazima tuucheze huu mchezo tukiwa smart.
Amen. Amen.
Lazima tuucheze huu mchezo tukiwa na neno. Kwa sababu linapokuja swala la maombi, hatuendi kupigana na shetani Mungu akatusaidia.
Amen. Mm-mm.
Tunaenda kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Mm. Mm.
Tunaenda kumwambia yeye ambaye ni Baba.
Mm.
Tunaenda kumwambia yeye ambaye ni specialist wa maombi.
Mm.
Tunaenda kumwambia yeye ambaye ametukusanya.
Mm.
Mungu anapokuita haina maana uende unavyotaka.
Mm.
Anapokuita anakuwekea principles kwamba okay, kweli nimekuita lakini nataka uje na 1 2 3 4 5.
Mm.
The Bible says Mungu akamtokea Musa kwenye kijiti.
Mm.
Lakini alipomwita Musa, Musa alipotaka kwenda kama alivyo akamwambia
Mm. Vua viatu vyako.
vua viatu vyako.
Mm.
Kwa hiyo hata sisi kabla hatujaenda kwenye kongamano, kabla hatujaenda kwenye ibada, kuna vitu lazima tujifunze kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Kuna principle lazima tuzijue kwanza.
Mm.
Nisomee huo mstari.
Neno la Mungu linasema kwenye Yakobo 5:16 mpaka 18, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa.
Ndio.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Ehe. Ehe.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Ndio. Ndio.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sentensi nyingi sana zimesemwa hapa, nyingi mno.
Mm.
Lakini watu wengi tunapenda mstari wa 17.
Mm.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii.
Sisi.
Ili neno kwa bidii tunalielezea kila wakati, na tukiwa tunajua kwamba kuomba kwa bidii ni kuomba kila siku, kuomba kila sekunde, kumnong'oneza Mungu, kumpanda Mungu kwenye kichwa, kumwambia kwa nyuma, kumwambia kwa mbele.
Mm. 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 Amen.
Tunaelewa hiyo ndio bidii Mungu anayomaanisha.
Mm.
Lakini kabla haujafika kwa Eliya, kuna vitu vimesemwa hapa juu ambavyo kwa sababu tunaingia kwenye kongamano la maombi kuanzia tarehe 26 Jumatatu tunapoanza, linakuwa wiki la nini?
Mm. Mm.
La maombi mpaka tunapoingia Septemba.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Mm. Kwa ninyi. Mm.
Mstari unaanza kwa staili hiyo.
Mm.
Halafu anasema na kufanya nini?
Kuombeana.
Kuombeana mpate kuponywa.
Mm. Kuponywa. Mm.
Kabla haujaanza kuomba, kuna vitu unapaswa kwanza uvifanye.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Kabla haujaingia kwenye Eliya mwenye tabia moja na sisi, kuna vitu vya juu hapa lazima uvifanye, lazima uvitengeneze.
Mm.
Cha kwanza anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Mm.
Kuungama sio kwenda kusema kosa ulilolifanya. Kuungama ni kwenda kumuomba mtu msamaha uliyemkosea. Kabla haujafika huku kwenye kuomba, samehewa kwanza na wenzako.
Mm. Amen.
Hakikisha huna baya na mtu kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na sio kwamba ni lazima uende umfuate yule mtu. Kuna saa nyingine kila mtu ana namna yake ambavyo Mungu amemsaidia kwenye kuomba msamaha.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema Yakobo alivyokuwa amekusana na kaka yake, the Bible says when he was coming back home alitanguliza zawadi ili kaka yake asimbonde.
Mm. Mm.
Alikuwa anaomba nini?
Mm.
Msamaha.
Msamaha.
Lakini mwingine unajua kuna watu ulikoseana nao na unaweza ukaongea nao, iko ndani ya uwezo wako.
Mm.
Do that.
Mm.
Unasikia hizo ni principles za kidogo kidogo zinaanza kulay foundation.
Mm.
Alafu anasema na kuombeana ili mpate kufanya nini?
Mm.
Kuponywa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vitatu lazima vifanyike kwanza kwa mtu yeyote ambaye anataka kuwa kama Eliya.
Mm.
Kabla tujafika huku chini, ungama, ombea wenzio ili upate kufanyaje?
Mm. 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 Mm.
Kuponywa.
Kuponywa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukitoka hapo anasema hivi, kuomba kwake mwenye nini?
Haki.
Kuomba kwake mwenye nini?
Haki sana kwa bidii.
Kwafaa akiomba kwa nini? Kwa hiyo kuomba kwake asiye mwenye haki hakufai.
Mm.
Shughuli iko hapa.
Mm.
Watu wengi hatutafutagi kujua hii sentensi maana yake ilikuwa ni nini.
Mm.
Anasema kuomba kwake mwenye haki. Hii ni specification. Ngoja nikueleze dada, Kila mtu anaweza kutamani kwenda Marekani.
Mm. Mm.
Kila mtu anaweza kutamani kuingia Marekani.
Mm.
Lakini specifications zinasema ukifika immigration, yule mwenye visa ndo anayeweza kufaa sana kuingia wapi?
Mm. Mm. Marekani.
Marekani. Kwa hiyo issue sio kuwa mtu, issue sio kupenda Marekani, issue sio kutamani Marekani.
Mm. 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 Mm.
Kama huna visa Marekani ufanye nini?
Hauingii.
Uingii.
Mm.
Unataka uingii, hautaki we mwenyewe uingii, hata ulie, hata ugaregare, hata useme unataka kumuonga.
Mm. Mm.
Issue sio kuongana wala issue sio nini. Issue ni kwamba hauna nini? Visa.
Visa.
Neno la Mungu linasema very specific ya kwamba kuomba kwake mwenye haki, mwenye haki, mwenye haki.
Mm. Haki. Haki.
Kigezo cha maombi ya mtu kufaa lazima awe na haki.
Amen. Amen. Amen.
Unasikia ninachosema dada?
Mm.
Wengi wanaoenda kuomba hawana nini? Haki.
Haki. Mm.
Kabla hatujafika hata huku chini kwa Elia huku, kabla hata hatujafika kusema alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, wewe unaenda kuomba una nini?
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema mwenye haki kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana.
Mm.
Alafu sio tu kunafaa sana kwa sababu ni mwenye haki, akiomba kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Kwa hiyo bidii bila kuwa mwenye haki hakufai.
Mm.
Bidii bila kujua kwa nini unatakiwa kuomba kama mtu mwenye haki hakufai.
Hakufai. Mm.
Sasa issue inakuja ya mwenye haki ni nani?
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kama tunaambiwa kwamba mwenye haki ndo anaweza kuomba, akiomba Mungu anaona panafaa.
Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema dada? Halafu tunaambiwa mwenye haki kwafaa sana kama akiomba kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii.
Mm.
Ngoja nikuoneshe kitu kingine ambacho mwenye haki huwa anafanya.
Mm.
Nisomee Zaburi 34.
Mm.
Nisomee tu ule mstari kwanza wa 15.
Neno nasema hivi, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake ukielekea kilio chao.
Macho ya Bwana.
Mm.
Kwa kuna watu wana kichogo cha Bwana.
Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Macho ya Bwana huwaelekea wenye nini? Kwa hiyo kama huna haki, jicho la Bwana alikuangalia.
Wenye haki. Mm.
Kama huna haki, sahau kuangaliwa na jicho la nani?
Na Bwana.
Manake Jabez, kama Bwana alikielekea kilio chake, this guy alikuwa mwenye nini?
Haki.
Mwenye haki.
Amen.
Sasa issue sio tu kwenda kwenye bidii. Unaelewa ninachosema? Issue sio kukutana tunafanya rekema ya dada, tuna haki.
Mm. Mm.
Macho ya Bwana yanatuelekea.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Halafu anasema na masikio yake hukielekea kilio chao.
Amen. Ukielekea kilio chao.
Manake ndio maana kuna watu wakilia, hii Mungu huyu hapa kaitika.
Amen. Amen.
Na kuna watu wataulia, Mungu atokei.
Amen.
Kwa sababu jicho lake alikutazami.
Mm. Mm.
Kwanza anashangaa nani huyu anayepiga nini?
Kelele.
Anayepiga kelele. Neno la Mungu linasema Hajiri baada ya kuzaa na Abraham akatoka akafukuzwa, akaenda kumweka kijana mbali ili kijana afe.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema yeye alikuwa amekaa hapa na kijana amekaa upande nini mwingine. Lakini the Bible says malaika akasikia kilio cha kijana. Kwa nini amsikia Hajiri?
Mm. Hakuwa na haki.
Hakuwa na haki.
Mm.
Unasikia ninachosema? Sasa anasema na masikio yake hukielekea kilio nini?
Amen.
Kilio chao. Manake kuna aina ya kilio mwenye haki akilia Mungu lazima itike.
Amen.
Na sisi kwenye kongamano lazima tuwe kwenye hii category.
Amen. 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 Amen.
Hatutacheza huu mchezo dada vibaya. Yaani hatutacheza mchezo tukiwa hatuelewi Mungu anataka kitu gani.
Amen. Amen.
Sasa tunaposema mwenye haki ni nani?
Mm. Mm.
Unaposema mwenye, Roho Mtakatifu alikuwa anaelekeza vitu vya ajabu sana. Mimi naweza nikasema ile huduma ya Heart of Worship ni yangu.
Mm.
Lakini ukiniuliza zaidi kuhusiana na madhabahu, let's say mtu anataka aje ampandishe msanii wa Bongo Flava juu ya madhabahu.
Mm.
Akaniambia, si umeniambia huduma ni yako, sinaweza nikampandisha? Mimi nitamjibu jibu moja, mwenye madhabahu hataki watu wa Bongo Flava.
Mm. Mm.
Mwenye madhabahu hataki watu wa hovyo.
Mm.
Manake pamoja na kwamba mimi niko pale, lakini sio mwenye nini?
Madhabahu.
Kuna mwenye nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema mwenye haki, manake huyu ni mtu anayeshikilia kitu cha mtu.
Amen.
Hii haki inayoongelewa hapa sio haki aliyopewa yeye kwa kutaka.
Mm.
Hii ni haki ambayo Mungu anampa mtu. Kwa hiyo tunaposema mwenye haki, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, manake huyu ni mwanadamu aliyepewa nini?
Mm.
Haki.
Haki. Amen. Amen.
Kuna kitu huyu mtu kapewa kinaitwa nini?
Mm.
Haki.
Haki. Mm.
Ndio maana anaitwa mwenye nini? Mwenye haki.
Haki.
Na asiye nacho anaitwa asiye na nini?
Na haki.
Na haki.
Mm.
Manake haki ni ingredient Ni kitu kiko kwenye mkono wa mtu. Kwa hiyo manake mtu anaweza akawa na haki na mtu anaweza akawa hana nini?
Mm.
Hana haki.
Haki. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema kuomba kwake mwenye haki, manake huyu ni mwenye haki.
Amen.
Sasa kwenye ulimwengu wa roho kuna haki za aina hii.
Mm. Mbili.
Kuna mtu ambaye ana haki kwa Mungu.
Mm.
Ana haki ya Mungu. Mungu amempa haki yake ya kwamba mimi kwenye hili jambo nasimama na wewe, mimi kwenye hili jambo nasimama upande wako. Ndio maana anasema macho ya Bwana huelekea wenye haki.
Mm.
Alafu ukisoma mstari unaofuata kwenye hiyo Zaburi, anasema uso wa Bwana ni juu ya watenda, akiwaangalia anawafanyia nini?
Mm. Mabaya. Aliondoe kumbukumbu lao duniani.
Unaona sasa? Kwa hiyo ukiwa huna haki, Mungu kila akikutazama anataka akuue.
Mm. Mm. Amen.
Unaelewa? Macho yako kwenye uso.
Mm. Mm.
Unaelewa? Kwa hiyo sehemu ya macho inawaelekea wenye nini?
Mm.
Wenye haki.
Haki.
Lakini uso wote wa Mungu, nyusi zake, kope, pua, yani akikutazama wewe mtenda mabaya, manake hauko kwenye haki ya upande wake.
Mm.
Unaelewa unachosema?
Amen.
Anachokiwaza ni kupoteza kumbukumbu yako. Alafu kupoteza kumbukumbu, dada, sio kuuawa, anafuta.
Mm. Mm.
Unajua dada, kuna tofauti ya nyumba kudondoka na tofauti ya mafuriko kusomba nini?
Mm. Nyumba.
Watu wakija wanajua kulikuwaga hamna kitu pale.
Mm.
Umeshai kuona kuna aina ya koo Mungu anazifuta.
Mm.
Alikuwa anawapa maagizo wana wa Israeli, mkienda uweni, ondoweni kumbukumbu lao, kwa sababu wale sio wenye nini, wenye haki.
Mm. Lao. Mm. Mm.
Sasa tunaposema mwenye haki, nimekwambia ni mtu ambaye anakuwa amepewa haki na Mungu. Mtu anapewaje haki na Mungu?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria.
Mm.
Unasikia anachosema?
Mm.
Naomba nisomee Warumi 1 mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema hivi, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa unaona neno haki tunazidi kutanuliwa.
Mm.
Anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana.
Mm.
Kama akiomba kwa nini? Kwa bidii.
Kwa bidii.
Ishu yetu huku bidii tumeachana nayo kwanza.
Mm.
Tunamtazama mwenye haki ni mtu aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Tumesoma Mungu anasema ya kwamba macho yake yanamtazama mwenye nini?
Mm.
Mwenye haki.
Mwenye haki. Mm.
Na anasikia sauti ya nini? Ya kilio chake.
Kilio chake. Mm.
Huyu mwenye haki ni mtu aina gani? Tunasoma tena kwenye Warumi, we are getting deeper into this.
Mm.
Anasema mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa hiyo tunajaribu kuanza kuangalia kitu cha kwanza. Unamjuaje huyu mtu ana haki ya Mungu? Haangalii mambo mwilini, anaishi kwa imani.
Amen. Amen.
Unasikia anachosema? Ni mtu anaishi kwa nini?
Amen.
Kwa imani.
Kwa imani.
Kwa nini anaishi kwa imani? Kwa sababu mtu mwenye haki ni yule mtu ambaye ameokolewa na Mungu na anatambua ya kwamba Mungu amemuokoa na ndani yake ana uhakika Kristo anakaa ndani yake.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaupokea wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukipokea wokovu tunapata haki ya kuitwa wana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hakuna mwana anayelala na njaa.
Amen.
Hakuna mwana ambaye Mungu huwa hamsikii. Kwa nini sasa kuna walokole lakini hawa walokole bado wanaonekana hawana haki?
Mm.
Kwa sababu aina yao ya wokovu wanakataa kama Mungu amewasaidia. Aina yao ya wokovu wanakataa kwamba Mungu anaweza akawasaidia kwenye hilo eneo walilopo.
Mm.
Ni wale walokole ambao wameokoka lakini bado wako kwenye shida.
Mm. Mm.
Ni wale walokole ambao wameokoka lakini bado wanaamini Mungu hawapendi. Ni wale walokole ambao wameokoka lakini wanaamini bado mbingu haziko upande wao.
Mm.
Kila siku ana kazi ya kurudi na kumwambia Mungu, mimi naona hili jambo haliwezekaniki.
Mm.
Umeokoka lakini hauzijui principles za baba yako.
Mm.
Umeokoka lakini haujui neno linasema nini.
Mm.
Umeokoka lakini haujui kwamba Yesu akilala unapaswa kufanyaje?
Kulala.
Kulala. Akiamka unapaswa kufanyaje? Kuamka.
Kuamka.
Na iwe kwangu kama alivyofanya nini?
Ulivyosema.
Ulivyosema. Haki ya mtu inatengenezwa na uhakika wa kwanza wa kujua Kristo yuko ndani yake.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana anasema maombi ya mwenye nini? Kwa nini yanaitwa maombi ya mwenye haki?
Haki.
Anamjua anayemuomba.
Amen. Amen.
Asiyejua anachoomba mtu. Huwezi dada, mimi sasa hivi nitoe nipeleke kwa Mungu akihindi. Mimi namjua yule Mungu.
Hapana. Mm.
Mimi najua kama nikiomba baba natakiwa baada ya pale nimpe hela au baada ya pale nimwekee mavumba, sijui.
Mm.
Kwa hiyo siwezi nikasema yule Mungu akiniangalia mimi anaona na haki.
Mm.
Ngoja niwaelezee watu kwa upande wa pili. Kwa nini wachawi wanajibiwa haraka? Wanaijua haki ya shetani.
Mm.
Wanajua shetani kwao ni nani.
Mm.
Wanajua anaweza kufanya nini.
Nini? Mm.
Wanajua wacheze naye kwa staili gani.
Gani? Mm.
Wanajua wamfanyie ibada kwa namna gani.
Gani?
Haki ya mtu inaleta uhakika moyoni. Ngoja nikuulize kitu kimoja dada.
Mm.
Wewe hapo una wasiwasi kama ni msichana?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu najua ni msichana.
Nini kinafanya ujue?
Na mm.
Unajua viungo vyote vya kike unavyo.
Navyo.
Viungo vyako vya uzazi ni vya kike, sauti yako ni ya kike, alafu unatamani nani?
Mm. Ni ya kike.
Wanaume.
Mm.
Kwa hiyo unajua kwa sababu mimi ni mwanamke, napaswa kutamani nini?
Mm.
Wanaume.
Mm.
Najua nitazaa.
Najua nitanyonyesha, najua napaswa kulea nyumba.
Mm.
Jinsi zako ni za kike, aina ya vitu unavyopenda vimekaa kike kike.
Mm.
Sasa tunaposema kwamba maombi ya mwenye haki, kuomba kwake mwanamke kwa faa sana, utakuwa na wasiwasi kwa sababu unajua mimi ni mwanamke na fit kwenye hiyo category.
Hapana. Mm. Mm.
Sasa kuna mwenye haki ambaye hajui kama ni mwenye haki, haelewi. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho ni transgender.
Mm. Mm.
Yaani akijitazama haelewi ni wa Mungu au ni wa shetani.
Mm. Mm.
Ninachoomba Mungu anapenda au hapendi.
Mm.
Unaona anachosema?
Mm.
Yuko katikati. Yaani haelewi. Mtu wa staili hii hawezi kuomba maombi yake akafaa. Kwa sababu cha kwanza huna uhakika kwenye nini?
Mm.
Kwenye moyo.
Mm.
Pendo la Kristo likimiminwa moyoni mwako, Mungu anakupa uhakika. Ndio maana mtu mwingine una kazi ya kuomba, unashangaa kile unavyoomba Mungu anakuambia mimi ni baba yako. Mimi hasa wewe uelewi.
Mm.
Kwa nini nimesema wewe sio baba yangu? Matendo yako na moyo wako vinakataa kwamba yeye sio baba yako.
Kwamba yeye ni baba, si baba yako.
Ndio yale mambo tunaosema usiseme wapi?
Mm.
Moyoni mwako.
Moyoni mwako. Mm.
Ya kwamba ni nani atakayemshusha Kristo toka juu?
Mm.
Mwenye haki anajua ya kwamba ameokolewa. Mwenye haki anajua huyu ni baba yangu.
Amen.
Mwenye haki anajua hata nikidondoka nitaokota dhahabu.
Amen.
Mwenye haki anajua hata niacha niaibike.
Amen.
Mwenye haki hata kama anayaona yote ni mabaya hawezi kukufuru.
Amen. Amen. Amen.
Maombi ya mwenye nini? Haki yanafaa sana.
Haki sana. Amen.
Lakini kama kwenye hiyo kategori ya kwanza hauwezi tu kumwamini Mungu, hayo maombi yako hayawezi kufaa.
Mm. Mm.
Hata maombi ya Yabesi hayatakufaa.
Mm. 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 Amen. Amen.
Unasikia ninachosema?
Amen.
Lakini kitu cha pili anaposema maombi ya mwenye haki yafaa sana, ni mtu anayejua nafasi yake mbele za Mungu.
Amen.
Wewe Mungu kwako ni nani?
Mm.
Unajua, nilikuwa na tafakari hili neno dada. Nikasema changamoto nyingine kubwa ya watu kutokuelewa wao ni wenye haki inategemea pia wanapoenda kuabudu anayewaongoza na haki au hana.
Mm.
Unajua dada, neno la Mungu nasema hivi, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Njema. Mm.
Chochote unachokisikiliza mara kwa mara, watu wote unaowafuatilia mara kwa mara, sehemu zote unazoenda mara kwa mara, ndio zitakazojenga tabia ulionayo.
Mm. Mm.
Ndo zitakazojenga imani ulionayo.
Mm.
Ndo zitakazojenga vitu ambavyo vinakuzunguka unavisolve kwa aina gani.
Mm.
Unajua dada, maisha yanachanganya kichwa eh?
Mm.
Unajua kuna saa unaona kama unataka kupigwa hivi au kama bomu limekushukia hivi, lakini nini kinafanya una stand still?
Mm. Mm.
Kwa sababu ya watu waliokuzunguka.
Mm.
Kwa sababu ya madhabahu unayoenda kusali, sehemu unayoenda kuabudu, anayekuongoza ni mwenye haki.
Mm. Mm.
Tumeona karakta moja ya mwenye haki huishi kwa nini? Imani.
Mm.
Anaongea nini kuhusu maisha yako?
Mm. Mm.
Anasema nini kuhusu future ulionayo?
Mm.
Siku moja zamani nilikwambia dada, hata iweje sisi hatufi maskini.
Mm.
Hata iweje, yani hata iweje. Juzi hapo kona nikumbusha ukasema dada, kweli injili inachosha.
Mm.
Lakini dada, bora uling'ang'ana.
Mm. Mm. Amen.
Ulichagua fungu nini jema.
Jema. Amen.
Yani sielewi ingekuwaje maisha yetu yangekuwaje. Wewe unaona hivyo kwa upande wangu mimi, lakini mimi pia ninaona hivyo kwa upande wako.
Mm. Mm.
Issue sio mimi kuchagua fungu jema, issue ni wewe kuchagua kuwa na haki ndani ya hilo fungu.
Mm.
Unaelewa ninachosema? Ni wewe kuchagua kumwamini huyu Mungu.
Amen.
Joshua atasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mm. Mm.
Amewafunga kwenye kifungo, lakini ndani ya kifungo watu wanaweza wakakataa.
Mm. Mm. Amen. Ni kweli.
Unaelewa ninachosema? Mimi sitaki kumwamini Mungu, mimi nataka mambo yangu yaende kama anavyotaka afanyaje yaende.
Mm. Mm. Yaende.
Sasa hapo kwenye kutofautiana ndio kunakomaliza watu.
Mm.
Watu wanashindwa kujua nafasi Mungu aliyowapa. Nimewafundisha wiki iliyopita na nikawaweka watu kwenye nafasi.
Mm.
Nikasema mtu aliyekaa kwenye nafasi ni mtu ambaye anafanya maamuzi. Neno la Mungu linatuambia Mungu anakasirika, anataka kuwaua wana wa Israeli.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa anamwambia Mungu atakucheka.
Mm.
Wenzio watafanya nini?
Watakucheka.
Watakucheka.
Mm. Mm.
Ulivyowatoa kwa mbwembwe, ulivyowasaidia kwa mbwembwe, leo hii uje utumwage hapa.
Mm. Mm.
Sisi mara ngapi tunamwambia Mungu wa maneno na anatusikia kwamba ni kweli tumekukosea, lakini ukituacha leo utatufanyaje?
Mm. Mara nyingi. Mm.
Utatudhalilisha. Mara ngapi tunamwambia Mungu asante kwa somo ulivyotufundisha tulishaelewa, leo turehemu.
Mm. Amen.
Achana na kusema na leo mmeniudhi.
Amen.
Sisi na tutamalizana huko wapi?
Mm.
Pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa huyo ni mtu anayejua nafasi yake mbele za Mungu.
Amen. Mm.
Ukienda mbele za Mungu wewe ni nani kwake?
Mm.
Unapoenda kulia wewe ni nani kwake?
Mm.
Jabez alipoenda mbele za Mungu alijua nafasi, ndio maana alikuwa na uwezo wa kuomba.
Mm.
Dada, hivi wewe kweli leo unaweza ukatokezea tu kwa mzee Bakebula, mzee Bakebula ukiwa mjui kama ni babako ukaanza kumuita baba?
Hapana, haiwezekani.
Haiwezekani.
Mm.
Au utokezee tu kwa mtu njiani huko unamuita we dada, we dada, we dada, simama unipe hela kodi we dada, unataka kuue. Mwenye haki ni yupi? Anayejua nafasi aliyopewa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya maombi if you don't know nafasi ulionao mbele za Mungu, Mungu hawezi kukujibu kwa sababu you are strangers.
Amen. Mm.
Ndio maana focus yetu kubwa lazima iwepo kwenye kujenga mahusiano na nani? Na Mungu.
Na Mungu. Amen. Amen.
Kuomba kwake mwenye haki.
Haki.
Unaona haki zinavomegwa, unaijua nafasi ulionayo.
Mm. Mm.
Kristo moyoni mwako amekaa kama nani?
Mm.
Nafasi yako mbele za Mungu ni ipi?
Mm.
Wewe kweli una uwezo wa kwenda mbele za Mungu ukalia ukamwambia wewe ni baba yangu, mimi sina baba mwingine.
Mm. Mwingine. Mm.
Mwenzako usiponisaidia basi, mwenzio sina hela ya nguo, mwenzio sina hela ya kusuka.
Mm. Mm.
Wewe unamwambiaga nani?
Mm.
Uliyempa nafasi ndio una haki kwake.
Mm.
Unajua dada, siku moja zamani wakati tuko wewe unasoma bado,
Mm.
watu walikuoneaga shule.
Mm.
Ukanipigia mimi simu, dada wamenionea.
Mm.
Nilipofika pale shule wote walinyooka.
Mm.
Kwa nini walinyooka?
Mm.
Kwa sababu wewe ulijua nafasi yako kwangu, kwamba nikipiga simu moja hapa dada yangu akitua, yani nyinyi wote mtajuta.
Mm. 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 Mm.
Unaona ninachosema?
Mm.
Sasa kwa nini haukuquestion nafasi? Kwa sababu ulijua unayo. Na nafasi inapokuja mbele za Mungu inakuja na haki zake, kwamba nina haki ya kuwa defended.
Amen. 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 Amen.
Unanielewa? Kwa mfano, Kristo ana tabia huwa anasema, mama wewe unapaswa uwe unatubu, mimi nafanya dhambi.
Amen. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Anajua haki yake, sio kwenye kufanya dhambi.
Mm.
Anaweza aka mess up, lakini anayekuja kuhojiwa baadaye sio yeye. People should get to know this.
Mm.
Anayekuja kuhojiwa baadaye ni yule ambaye amempa nafasi kwenye nafasi ambayo Mungu amemuweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anajua haki yake, mimi ni kutunzwa. Hauwezi ukamwona anajiuliza kuja kuomba hela ya mafuta, sijui kuja kuomba hela ya nini.
Mm.
Tena ukimnyima anaweza akanua kabisa, mimi nikamwambia nani, wewe ndo dada yangu. Wewe ndo unapaswa unitunze, wewe ndo unapaswa unilee, wewe ndo unapaswa unipige.
Mm. Mm. Mm.
Anajua nafasi alionayo mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo Kristo ataitwa mwenye haki mbele za macho yangu kwa sababu anaijua haki alionayo.
Mm.
Wewe unajua nini Mungu anataka kukupa?
Mm. Amen.
Unajua unapaswa kumuomba nini Mungu? Unajua limits zako ni zipi?
Mm. Mm.
Unaweza kuongea naye mpaka wapi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi Melebi naweza nikaongea na wewe kitu chochote, lakini mtu mwingine hawezi kuja kuongea na mimi kitu chochote, hana haki.
Mm. Mm.
Mimi naweza nikaongea na baba Maki neno lolote kwenye level ya mimi kuwa mke wake.
Mm.
Nina haki zangu kama nani?
Kama mke.
Mke.
Mm.
Wewe una haki zako kama nani? Mtoto.
Mtoto. Mm.
Stranger cannot come into our place akadai haki ambazo sio za kwake.
Mm.
Kwa nini mwanampotevu alisema nitarudi kwa baba yangu?
Mm.
Alijua nafasi kwamba naweza nikakosa vitu vyote, lakini baba atanipokea.
Mm. Amen.
Atanipokea tu. Hilo mimi ninafanya nini?
Amen. Ninajua.
Nalijua. Mimi ni mwenye haki.
Amen.
Na alipotokea baba yake, pamoja na kumkataza kuingia ndani kwa sababu ya tabia mbaya, lakini hakumdinai kama ni mwanae.
Mm.
Alisema nileteni vazi, akasema mchinjieni ndama. Nini alikijua? Nafasi. Na yule mtoto mwingine mkubwa aliumia kwa sababu alishindwa kukaa kwenye nini?
Amen.
Kwenye nafasi.
Mm.
Unakumbuka ambapo baba yetu alikuwa anatuelezea, anasema yule mtoto mwingine alikuwa ni mtu anaweza kuitwa bilionea nani?
Mm.
Mjinga, ambaye alikuwa na mali zote nyumbani, anapaswa kudhirithi, asemi.
Mm. Mm.
Alipoona mwingine kutoka nje anakuja anapewa, ana pick offense, magari yote yamepaki hapo.
Mm.
Kwa nini hukuchukua?
Mm.
Oh, mimi nilijua, ulijua nini?
Mm.
Kuna vitu ukishaona umekaa kwenye nafasi ni haki yako.
Amen.
Una haki ya kusema sina hichi, una haki ya kusema sina kile.
Mm.
Nafasi yako mbele za Mungu ni ipi?
Mm.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana.
Sana. Amen. Amen.
Mwenye haki ni mtu aina gani?
Mm.
Anayeijua nafasi aliyopewa mbele za Mungu.
Amen.
Kama una ujasiri wa kusema nimemuomba huyu baba mdogo, nimemuomba hela akaninyima, naenda kumuomba baba. Baba atafanya nini?
Mm.
Hata kama hatanipa, atatafuta.
Atanipa. Mm.
Ulivyokuwa unaenda kumuomba baba hela ya ada, ulikuwa unajiuliza mara mbili?
Mm-mm. Mm.
Baba, msimu wa kulipa ada umefanya nini?
Umefika.
Umefika, naomba ada.
Mm. Mm.
Ni kazi ya baba mwenyewe kuamua kwamba ada anayo au hana, lakini it's not in your business.
Mm. Awana. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwenye haki ni mtu anayejua hichi kitu kwamba baba anakuja kueleza kweli, mimi nimechoka.
Amen. Mm. Mm.
Nakuja kukueleza kweli, mimi nimefika nini mwisho.
Mwisho. Mm.
Nakuja kukueleza ukweli, hili jambo linaniboa. Ndio ukiangalia unagundua kulikuwa na nafasi ya mwenye haki kwenye maombi ya Jabez.
Mm. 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 Mm.
Mtu ambaye hana nafasi mbele za Mungu ndio ataogopa kumwambia nibariki.
Yeah.
Kwa sababu umeclaim kwenye Biblia. We don't talk about what is written in the Bible. We are talking about what is written in the Bible. Umeifanyaje iwe personal kwako?
Amen. Amen.
Kilio cha Hana kiko kwenye Biblia, wewe umekipersonalizeje?
Mm.
Wewe na Mungu mnalia kilio gani? Hicho kitaitwa kilio cha Melebi au Mungu akikitazama bado anaona ni kilio cha nani?
Mm.
Cha Hana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwenye kitu kingine cha tatu.
Amen.
Tunaposema mwenye haki ni mtu aina gani? Ni mtu anayetenda haki ya Mungu kwenye maisha yake na maisha ya wengine.
Amen.
Unasimamia haki ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Mm.
Kama ambavyo wachawi wanasimamia haki ya nani?
Ya shetani.
Shetani aje ila afanyaje?
Aibe, achinje, aharibu.
Afanye nini? Na afanye nini? Haya matendo matatu lazima wayasimamie. Ni wimbo wa taifa kwenye ulimwengu wa nguvu za nini?
Mm.
Za giza.
Mm.
Kwamba kazi yetu sisi ni kuiba, lazima tukaibe.
Mm. Mm.
Kazi yetu ni kuchinja, lazima tukachinje.
Mm.
Kazi yetu ni kuharibu, lazima tukafanyeje?
Tuharibu.
Tukaharibu.
Mm.
Kwa nini lazima waitende hiyo haki? Ili baba yao ayaone maombi yao ni ya kufaa sana.
Amen. Mm.
Unasikia ninachosema? Sasa mtu mwenye haki upande wetu ni lazima atende haki ya Mungu.
Mm. Mm.
Lazima asimamie mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Asimamie makusudi ya Mungu kwake na kwa wengine.
Amen.
Kuna walokole ambao wanajipenda wao, hawataki wengine wasaidiwe dada. Kuna walokole ambao wanataka wao wapendwe na Mungu, hawataki mtu mwingine Mungu awapende. Kuna walokole ambao wanasolve matatizo yao, hawataki kusolve matatizo ya wengine. Wewe ni mtu ambaye una haki machoni pako mwenyewe, sio mbele za Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Mungu anamwita mtu mwenye haki kwa sababu anaisimamia haki yake binafsi na anasimamia haki za nini?
Mm.
Za wengine.
Mm.
Kiongozi mzuri ni kiongozi ambaye haangalii maslahi yake na familia yake binafsi, anaangalia maslahi ya kundi. Fine, mimi nimejua hichi kitu, ningenyamaza.
Mm. Mm.
Siangalie haki ya mtu mwingine.
Mm.
Na kuona kabisa unakosea, sikwambii.
Mm.
Nakwambia kabisa, mdogo wangu, hebu hapa tuombe maombi ya staili hii. Hebu hapa tusukume hili jambo kwa namna hii.
Mm.
Hebu hii tabia acha.
Mm.
Hebu hichi acha.
Mm.
Na utaniambia dada, yani hapa mwenzako ndo nimekazana. Yani hapa ndo nina wokovu wa miaka 20 dada.
Mm.
Nakazana. Lakini wewe pia ukiona changamoto ya mtu mwingine unafanyaje?
Mm.
Wewe ni mtu ambaye unasamehe.
Mm.
Wewe ni mtu ambaye una rehema. Wewe ni mtu ambaye unafadhili.
Mm. Mm.
Kuomba kwake mwenye nini?
Haki.
Mwenye haki. Haki inatengenezwa na nini? Kwa kuitazama haki ya Mungu kwenye maisha yako na kuhakikisha watu wengine unawatendea haki.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yako wewe yamejaa nini?
Mm.
Neno la Mungu linasema mkiwapenda wanaowapenda mnafanya nini?
Mm.
Mnaionyesha dunia kitu gani?
Mm.
Kama mnataka kupendana nyinyi kwa nyinyi.
Nyinyi.
Eti mele mimi na yeye tunapendana. Sasa hapo tunafanya nini?
Mm.
Kuna watu waliotukosea.
Amen.
Umewapa stara.
Mm.
Kuna watu ambao dada wanakujaga kwangu wanasema maneno ya ajabu sana kuhusu namna ambavyo unafanya na vitu vingine sio vya nini, sio vya kweli.
Mm.
Baada ya pale unaatije?
Mm. Mm.
Kwa nini Mungu anasema mwenye haki wa staili hii akiomba kunafaa sana?
Mm.
Kwa sababu ana moyo wa Mungu.
Mm. Amen.
Upendo ustiri, upendo ufadhili, upendo vumilia, upendo hauhesabu mabaya.
Amen. Mm. Mm.
Lakini upendo pia sio ujinga.
Mm. Mm.
Unaangalia moves zako, unajua okay, hapa natakiwa niende hivi na hivi na hivi. Sasa mwenye haki ndiyo huyu.
Mm.
Huyu ndio Mungu anayemtafuta kwanza.
Amen.
Huyu ndiye Mungu anayemtaka kwanza. Mtu ambaye hata wapenda watu wengine kwa sababu amempenda.
Amen. Mm.
Mtu ambaye hata wapenda watu wengine kwa sababu walimtendea mema. Eti kwa sababu amekutendea mema ndio na wewe unarudisha mema.
Mm.
Hapana. Kuna watu ambao Mungu atakuelekeza ukawatendee mema na walikutendea mabaya.
Mm.
Kuna watu ambao Mungu atakwambia uwasamee na hawakuomba msamaha.
Mm.
Tena anakukutukana baada ya hapo.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona mwanamume wa Abigaili, Nabali.
Amen. Mm. Mm.
Nabali alimkosea mfalme, alimtukana mfalme, aliwahi kumwomba msamaha?
Kabisa. Mm. Hapana.
Hakumuomba msamaha.
Mm.
Tena alisema mimi sielewi. Kuna vijana wanaibuka siku hizi wanasema wao ni wafalme. Hivi kweli?
Mm.
Unajua kabisa Mheshimiwa Rais anaitwa Mama Samia. Upigiwe simu Mheshimiwa Rais anakuita. Mimi nianze kujibu, mheshimiwa gani anayeniita? Kuna vimama mama siku hizi tu vinaamua kujipa urais. You can't do that.
Mm. Amen.
Lakini neno la Mungu linasema Abigaili kwa sababu alikuwa ni mwenye haki wa Mungu, anaenda kusababisha vifo vya watu wengine visifanye nini? Visitokee.
Visitokee.
Wewe umezuia vifo vya watu wangapi? Au adui yako akidondoka wewe unasema ewala.
Amen.
Sasa nataka watu wanielewe. Kuna tofauti wa adui wa Mungu kudondoka na adui wa emotions zako kufanyaje?
Mm. Mm. Kudondoka.
Kudondoka.
Mm.
Unajua dada, kuna saa mimi na wewe tuna agree ku disagree. Kwamba mtu anaweza akatukera sana.
Mm.
Mtu anaweza akatuudhi sana, lakini na tukachukia sana, halafu Mungu akasema mpeni kitu.
Mm. Mm.
Pamoja na kuchukia kwetu, pamoja na kukwazika kwetu, yule mtu bado tunamfanyia Mungu alichoagiza.
Mm.
Kwa sababu gani? Tunataka kuwa wenye haki mbele za nani?
Za Mungu.
Za Mungu.
Mm.
Na tutasema kabisa mioyo imetuuma, mimi hili jambo limefanya nini? Limeniuma. Kuna times ambapo mimi nakuta nakwambia dada, naona naonewa, mimi huyu mtu sikumkosea, lakini kwa nini Mungu ananiamuru nifanye hichi kitu?
Mm.
Unafanya, unasikia maumivu mpaka moyo unataka kutoka, lakini kwa nini tunafanya?
Mm.
Ili kuomba kwangu mimi Amoki mwenye haki kufae.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ambaye Mungu atamturn down kama ana hizi character mbele zake.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu kitu kingine cha mwisho tunaposema mwenye haki ni mtu ambaye anasimamia kweli ya Mungu.
Amen. Mm. Amen.
Kumbuka nimesema ni mtu anayetenda haki ya Mungu.
Mm. Mm.
Ni tofauti na kusimamia kweli.
Mm.
Anayesimamia kweli ya Mungu na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Upindi.
Amen.
Unaweza ukashindwa kibinadamu, lakini haufanyi nini?
Mm.
Upindi.
Mm.
Unaweza ukakosea kibinadamu. Mungu anaweza akakwambia peleka mzigo saa 7 mchana.
Mm.
Ubinadamu ukafanya ufike saa 9, lakini mzigo umefanya nini?
Mm. Mm.
Umeupeleka.
Mm.
Mtu mwenye haki ni mtu anayesimamia kweli ya Mungu.
Mm.
Kweli ya Mungu ni ipi? Hupindipindi kwenye maneno ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kilitokea wiki iliyopita tulikisikia mahali dada, kikatushangaza sana.
Amen. Mm.
Ni kama tulisikia habari za mtu ambaye sisi tunajua, unajua sisi tunajua ukiwa mlokole unakuwa mlokole masaa 24.
Mm.
Si unajua hicho dada? Yaani sisi ni walokole tukiamka, walokole tukila, walokole tukiwa tunalala.
Mm. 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 Mm.
Lakini inashangaza unaposikia kumbe mtu anaweza akawa mlokole mbele za watu, halafu huku pembeni sio nini? Sio mlokole.
Mm.
Sasa unaangalia character ambazo mtu ana display mbele ya watu na character anazo display pembeni, ni changamoto kubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa nini nimesema hivyo? Mtu mwenye haki ni mtu anayesimamia kweli ya Mungu masaa 24.
Amen.
Hata kama yeye anakosea. Ndio kitu tulichofundishwa na baba zetu.
Mm.
Neno linabakia kuwa nini? Neno.
Neno. Amen.
Mapenzi ya Mungu yanabakia kuwa mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Hata kama bado una changamoto wewe kama wewe kwenye uzinzi, usitetee uzinzi kwa sababu wewe umeanguka. Neno la Mungu linasema azinie na mwanamke hana nini?
Amen. Akili.
Usipinde.
Amen.
Ukiwa mtu wa staili hiyo, Mungu ataoversee tabia zako. Kwa sababu anajua unajitahidi, kwa sababu anajua unakazana.
Amen. Amen. Amen.
Mimi sijui dada, marafiki wakikaa wanaambiana nini au wanaongeaga nini, lakini sisi tuna kawaida kuja hivi, ile tabia yangu imepungua.
Mm. Mm.
Unasema dada, ile tabia ndo kwanza imezidi ndugu yangu.
Mm.
Kama uliacha kuikemea, endelea kufanyaje?
Kuikemea.
Kuikemea.
Mm.
Yaani dada, wiki ndo naona kabisa hasira zinanipanda, zinanipanda. Unajicheki kweli ya Mungu inasema nini kuhusu hasira?
Amen.
Kuweni na hasira lakini msitende nini?
Dhambi.
Dhambi.
Mm.
Unapoona unatenda dhambi, manake unasimama kinyume na kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa huyu mwenye haki ndo Mungu anayemtafuta.
Mm. Mm.
Akishaomba, Mungu akimtazama, akimuona ana haki, anamjua Yesu moyoni mwake, anajua nafasi ya Mungu aliyompa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasimamia kweli ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Anasimamia mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Simuongelee mtu asiye na weakness, namuongelea mtu anayezijua principle.
Amen. Amen.
Unasikia ninachosema? Sasa tuendelee na mstari ule ule wa kwanza niwaoneshe watu kitu.
Amen.
Ungameni dhambi zenu, kuomba kwake mwenye haki.
Mstari wa Yakobo
Hapa, Ungameni kuanzia hapo sasa nisomee.
anasema Eliya alikuwa mwanadamu juu, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Kuomba kwake mwenye haki. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anaitwa mwenye haki sasa, ili sasa mambo yakoe, mambo yanoge, aombe kwa nini?
Mm. Mm. Mm.
Bidii.
Amen.
Consistency.
Mm.
Uende umwambie Mungu ungenibarikia kweli kweli.
Mm.
Mungu akikutazama umesimamia neno.
Mm.
Mungu akikutazama umesimamia kwenye nafasi yako. Mungu akikutazama Yesu amekaa moyoni. Mungu akikutazama umetoka kupigania haki ya mtu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Yesu ni mwanasheria wetu.
Amen. Mm.
Anasimamia nini? Haki.
Mm.
Mungu ni hakimu kwenye bonde, anasimamia nini? Haki.
Haki. Amen.
Sasa huyu mtu maombi yake yatafaa sana kama ataomba kwa nini?
Kwa bidii.
Kwa bidii. Bidii ni consistency. Bidii ni kuweka moyo.
Mm.
Bidii ni kumwambia Mungu sitakuacha. Neno la Mungu linasema Yakobo alipambana na Mungu. Kwa nini wanasema alipambana na Mungu?
Mm.
Kwa sababu he fought an angel. Neno la Mungu linasema overnight yule baba anapigana na malaika usiku kucha, na anamwambia you are not going unless you have blessed me.
Mm. Mm.
Nini anafanya? Bidii. Nini kilimfanya mpaka malaika aweze kumtengua na kumbariki?
Mm.
Yakobo alikuwa mwenye haki.
Sasa kuna watu wana bidii alafu sio wenye nini?
Haki.
Huwezi kujibiwa. Unaona unachosema dada?
Mm. Amen. Amen.
Vitu vyote viwili lazima vifanye nini? Viendane.
Viendane. Mm.
Yabesi alitia bidii kumlingana Bwana, lakini alikuwa mwenye nini? Mwenye haki.
Ni haki.
Tafuta kwanza haki ya Mungu kwenye maisha yako. Tafuta kwanza assurance ya ndani. Kwa nini kila siku tunatengeneza mahusiano na Mungu? Haki yetu isiondoke. Shetani asituhubirie maneno mabaya.
Amen.
Asiseme Lione umetoa mimba una haki.
Amen. Mm.
Asikwambie Lione umetoka kuzini. Ni kweli nimekosea, lakini narudi kwa Bwana.
Amen.
Ni kweli mimba nilitoa, lakini narudi kwa Bwana. Ni kweli niliondoka kwenye mstari, lakini narudi kwa nani?
Amen.
Kwa Bwana.
Kwa Bwana. Amen.
Yaani achana na mimi tena, usinihubirie kwa sababu hiyo dhambi sikukufanyia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema sasa Elia alikuwa mwanadamu. Tuendelee hapo.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Ehe.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa hili neno unalielewa vizuri kwamba Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na alikuwa na tabia moja na, lakini alikuwa mwenye tabia moja na, lakini alikuwa mwenye.
Mm. Sisi. Sisi. Haki. Sisi. Haki.
Mtu anaweza akawa mwenye tabia moja na wewe, usilingane naye, usijidanganye,
Mm. Mm.
kwa sababu huyu mtu ana haki mbele za Mungu.
Amen.
Huyu mtu anaijua nafasi.
Amen.
Niliwaambia wiki iliyopita nikasema, unajuaje una nafasi?
Mm.
Watu wanafanya maamuzi, lakini wewe ndio unaye finalize.
Mm.
Wewe ndio unayeamua nini kitokee. Wewe ndio unayeamua nini kisifanye nini kisitokee.
Mm. Kisitokee.
Sasa tunaelezewa Elia hapa, anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii.
Mm. Mm.
Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na nini na sisi.
Na sisi
Manake kuelezewa hichi kipande kiunganishe na mwenye haki, kwa sababu bidii imetajwa mara hizi.
mara mbili
Anasema hapa ya kwamba akaomba kwa nini?
kwa bidii.
Kwa bidii. Manake Elia alikuwa mwanadamu mwenye haki, mwenye tabia moja. Ndio maana juu unaelezewa kwanza mwenye haki akiomba yanafaa maombi yake.
Mm.
Mwenye haki anayeongelewa hapa chini kwa jina anaitwa nani? Elia.
Elia. Amen. Amen.
Sasa watu wanajichanganya, mvua isinyeshe mafuriko mama.
Mm.
Unajidanganya, oh, kwetu ukimwi uondoke. Mi ukimwi mama.
Mm.
Unakesha, unafunga. No, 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 no. It doesn't begin na bidii. Inaanza na kuwa mwenye nini? Mwenye haki.
Haki.
Neno la Mungu nasema Danieli kwa kuvisoma vitabu aling'amua muda umeisha wa wao kukaa utumwani.
Mm. Mm.
Kitabu kilimzalishia nini? Haki. Haki ya kufanyaje? Ya kuondoka utumwani. Ni haki yangu kuwa nje ya utumwa.
Amen.
Ni haki yangu kuolewa.
Amen.
Itasikika sauti za bibi harusi na nani?
Amen.
Na bwana harusi.
Na bwana harusi.
Unapoenda kuomba ukiwa na neno juu ya haki ulionayo, Mungu hawezi kukuacha.
Amen. Amen. Amen.
Haki yako ni ipi?
Mm.
Haki yako ni haki ya Mungu. Mungu anasema nini kwa habari ya jambo lako?
Mm.
What is your right?
Mm.
Unaelewa? Kuna siku hizi tunapitaga kwenye vitongoji vya serikalini, tunaambiwa haki za mpiga kura.
Mm.
Sisi tunatajua haki zetu pale.
Mm.
Ana haki ya kutokumwambia mtu amemchagua nani.
Mm.
Ana haki ya kuweka tiki kwenye kiboksi chake.
Mm.
Tunaambiwa haki za mtu ambaye ni Mtanzania. Nina haki ya kufungua biashara bila kuulizwa. Haya, ukikamatwa na polisi haki zako ni zipi?
Mm.
You have the right to remain silent.
Amen.
Una haki ya kuweka mwanasheria. Watu hawatakufunga kama unazijua haki ulizonazo, lakini utafungwa kama hauzijui haki.
Mm. Mm.
Ndio maana neno la Mungu nasema hivi, mapigo huondoa ujinga kwenye moyo wa mtoto. Ukimpiga mtoto unauondoa ujinga, unaiingiza haki alionayo.
Mm.
Unasikia ninachosema? Sasa watoto wengi sana wana ujinga kwenye moyo, hawazijui haki.
Mm.
Ujinga ni nini? Kulia bila kuwa na neno la Mungu.
Mm.
Ujinga ni nini? Kuclaim maombi ya Yabesi bila kujua kwa nini alijibiwa.
Mm.
Ujinga ni nini? Kufanya Daniel fasting bila kujua kwa nini alipata.
Mm.
Malaika anamtokea Danieli, anamwambia yeye, Danieli upendwaye sana.
Mm. Upendwaye sana. Mm.
What a marvelous way to hear from an angel when he shows up.
Mm.
Malaika anamtokea Mariamu, anamwambia uliyepewa nini?
Mm. Neema.
Neema.
Mm.
Bwana yu nawe, pamoja nawe.
Pamoja ya. Mm.
What a way to hear from an angel. Wale ni watu waliosimamia haki.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu pale anasimamia haki ya Mungu ambayo inamuumiza yeye. Anaoa mwanamke lenye mimba. Unaelewa wewe?
Mm.
Mungu anamwambia usimuache kwa siri kama ulivyopanga kufanya nini? Kumuacha.
Kumwacha.
Simamia agizo langu. Basi wewe haya haki zako uzijue, umesimamia haki ya nani?
Mm. Amen.
Tuachane na wewe basi. Haya basi wewe mele, wewe mjinga kweli hujui umesimamia haki ya nani?
Mm.
Ni kama mtu eti kwa sababu yeye hajaolewa basi hawezi kwenda kwenye shughuli za wenzie.
Mm.
Hawezi kupiga vigelegele, hawezi kuwashangilia.
Mm.
Ndio kwanza anaomba magauni yao yachanike siku za sherehe.
Mm.
Wewe kweli wewe ni mwenye haki na maombi yako yatafaa sana.
Haiwezekani dada, unaelewa?
Mm.
Sasa watu wanakuja kwenye Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja, mwenye haki.
Mm.
Tabia tutaishughulikia. Ndio maana Isaya alikuwa ni prophet, lakini Isaya alikuwa na domo la ajabu mpaka anasema ole wangu mimi, Mungu aniwekee kaa kwenye mdomo.
Amen.
Kwa nini Mungu alimtumia na domo lake chafu?
Mm.
Alikuwa mwenye nini? Haki.
Haki.
Yesu anapoingia ndani yetu tukamwamini, anatutengeneza, anatubadilisha, anatuambia.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana neno linasema tafuteni kuwa na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na amani na watu tafuteni, kwa sababu ni kazi.
Amen. Wote.
Being holy is a full time job.
Amen. Amen. Amen.
Kuwa na amani na watu ni kazi. Kuna mtu mwingine wewe utakuwa na amani naye, hataki kuwa na amani na wewe.
Mm.
Unaona nachosema dada? Kwa hiyo vitu vyote hivi vyenye tabia, Mungu hana changamoto na tabia yako.
Amen.
Ukikaa naye anakutengeneza. Ndio maana Jabez ile huzuni ilimletea shida.
Amen. Mm.
Akamwambia Mungu, mimi ni mwenye haki wako, nibarikie, niongezee ozi yangu Baba, mkono wako uwe juu yangu, niondolee uovu ili isiwe huzuni.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini Mungu alimjibu? Kwa sababu aliongea maneno yenye haki mbele za Mungu. Wewe haki yako ni ipi?
Amen. Amen. Amen.
You are worried too much na matendo ya mwilini, badala ya kutafuta kwanza kukaa kwenye nafasi yako mbele za Mungu, kumwambia Mungu.
Mm.
Anasema Isaya, ole wangu mimi, mdomo huu mama, mimi mdomo mimi utaniponza.
Mm.
Mungu alimgombeza.
Mm.
Neno la Mungu nasema kerubi akachukua nini? Kaa la moto.
Kaa la moto. Mm.
Shida ni mdomo mwanangu, mba mdomoni.
Mm. Mm.
Lakini bado alikuwa ni mwenye haki, alilia mbele za Mungu.
Amen.
Alisimama kwenye nafasi yake kama mtumishi mbele za nani?
Za Mungu.
Akamwambia, umenipa unabii, lakini Baba domo langu litaniponza.
Mm. Amen.
Elia alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na nani?
Na sisi.
Lakini mwenye nini? Haki.
Haki.
Tunapoenda kwenye kongamano la maombi, tafuta haki mbele za Mungu. Tafuta Kristo ajae kwa wingi ndani yako.
Amen.
Huna uhakika na Kristo ndani, mwambie Mungu, ninaomba niwe na uhakika na wewe kuanzia leo, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa nini?
Amen.
Imani.
Amen.
Naye akisitasita, Bwana hana furaha naye.
Amen. Naye. Amen. Amen.
Mbona una uhakika babako ni baba yako?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wababa wengi wanalea watoto ambao sio wao, lakini wale watoto wanaona yule ni baba yake, ndio aliyemuona, ndio aliyemjua.
Amen. Mm. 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 Mm.
Nafasi yako ikoje? Eh? Swala kwamba ni tabia moja ni sawa, haina shida. Sasa unaona twist of maombi, twist of namna ambavyo Mungu anajibu. Neno la Mungu linasema akaomba kwa bidii mvua isifanye nini? Mvua haikufanyaje?
Isinyeshe.
Manake Mungu alimjibu yale aliyoyaomba.
Haikunyesha. Mm.
Sio kwa sababu alikuwa ni mwanadamu, ila alikuwa mwenye haki na aliomba kwa bidii.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema baada ya hapo mbingu zikatoa nini?
Akaomba tena,
Ehe.
akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Ehe. Ehe.
Mm.
Sawa, twende kwenye Zaburi.
Mm.
Turudie ile Zaburi 34 kuanzia sasa nianze kunisomea mstari wa 10 na mstari wa 17. Bwana yu karibu nao.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
Ehe. Ehe.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, ya mwenye haki, ya mwenye haki, ya mwenye haki,
Mateso ya nani? Mateso ya nani dada? Mateso ya nani? Kwa hiyo uwe na uhakika mateso ulionayo Mungu bado anakuona mwenye haki. Uwe na uhakika hayo mateso ulionayo ambayo ni mengi yanatokea kwa sababu wewe ni nini?
mwenye haki.
Mwenye haki. Sasa ukiliona hili neno utalielewa.
Mm. Mm.
Ndio maana acha michezo na watu wenye haki mbele za Mungu.
Mm.
Usijifananishe nao kama we haki huna.
Mm.
Kwa sababu wanaonekanaga wameteseka. Ndio kina Ayubu, ndio magonjwa yanawavamia, vitu havieleweki.
Mm. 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 Mm.
Unaona wanateseka, umri unazidi kwenda, mambo yaliyotegemea yatatokea mwaka huu hayatokei, lakini wanaitwa wenye nini?
Mm. Mm. Haki, haki.
Wanaitwa wenye nini? Mungu waga anafanya nini?
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Haachi hata hili.
Moja, moja
Hata hili. With time, moja baada ya jingine analimaliza.
ajingine. Mm.
Analimaliza. Unaweza ukashangaa mwenye haki ana kansa, baada ya mwaka kapona kansa.
Mm.
Unaweza ukashangaa mwenye haki azai, baada ya mwaka kadhaa. Unaweza ukasema mwenye haki haolewi, baada ya muda, yani yote.
Mm. Amen.
Ndio neno la Mungu linafanya nini? Linasema. Ndio maana alimjibu Yabesi maombi nini?
Linasema
Yote.
yote, yote.
Alimjibu Danieli maombi nini? Yote.
Amen. Amen.
Mungu ana tabia hiyo. Ukiamua kuwa mwenye haki mbele zake, ukiamua kwenda kama mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema
Eh. Uhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja.
nilikuwa namsikiliza Dr.
Mm.
Ipiana. Watu wengi wanajua amepata ajali.
Mm. Mm.
Na kati ya vitu ambavyo dokta anasema, Anasema ile gari ilimpiga ikamrusha juu.
Mm.
Manake tulitegemea akidondoka mifupa kwenchere kwenchere.
Mm.
Nisomee neno linasemaje? Mungu anahifadhi nini?
Anahifadhi mifupa yake yote.
Hajavunjika yule baba mfupa hata mmoja milele.
Mm. Mmoja. Mm.
Ndio maana kuna watu wengine anaweza tu Mungu kumwambia, anaweza tu mtu kuokolewa, akishaokoka akasamehewa dhambi anapona.
Amen.
Hadi mifupa inafanya nini?
Ina Amen.
Inaunga. Kwa nini inaunga? Kwa sababu huhifadhi mifupa yake yote.
Amen.
Mtu yoyote unayenisikiza na una changamoto ya mifupa yako, una arthritis, umevunjika mguu, umevunjika nini, chunguza ama wewe mbele za Mungu ni mwenye haki.
Mm.
Umempa Mungu nafasi gani? Yeye na mganga nani kwako ni mponyaji?
Mm. Mm.
Yeye na daktari nani ana cheo kikubwa? Daktari hutibu, lakini Mungu anafanya nini? Anaponya.
Naponya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nisome Wafilipi 1 mstari wa 9 mpaka wa 11.
Neno la Mungu linasema hivi, na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu.
Ehe. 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 Bila mpaka hali kwa njia kwa utukufu na sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hali mmejazwa matunda ya haki.
Mm. Mm.
Mwenye haki anaonekanaga matunda yake.
Amen.
Unakumbuka kuna sehemu dada tulienda, huyo mtumishi mwenzetu akasema nyinyi na Mungu mpo karibu.
Mm.
Yaani mkisema tu ha, anashuka.
Mm.
Hiyo ina display tunda la mwenye haki.
Amen. Amen.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana na hayo yote utamuona huyu leo hana hela, hana kazi, mbaya, mweusi wa ajabu, kinene, kinaumwa, mtafute baada ya miaka 2.
Ni mengi. Mm. Umponya nayo yote. Mm. Mm.
Wewe ndio utakuwa kwenye ile hali.
Mm.
Au utagundua watu wengine wamestuck. Mwenye haki hastuck.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna matunda anayopaswa kuzaa ya haki.
Amen. Mm.
Mwenye haki hawezi kuishia njiani hata siku moja.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mwenye haki kadri anavyozidi kugonga mlango mbele za Mungu, Mungu anamfungulia huo mlango.
Amen. Amen.
Anasema hali mmejazwa matunda.
Mm.
Kwenye maombi ya Yabesi tutakapojibiwa yale yanaitwa nini?
Matunda.
Matunda.
Amen.
Matunda ni baraka.
Amen.
Matunda ni kufunguliwa.
Amen.
Matunda ni kuinuliwa. Kama makongamano au maombi, mbona wanafanya watu kila siku? Madhabahu ulionayo ni ya nani? Mwenye haki ni nani?
Amen. Amen.
Mtumishi aliye juu ya madhabahu, kiongozi wa kawaida wa madhabahu ana haki?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatreatije watu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua it's normal mimi nisifundishe kwa sababu sipo.
Mm. Mm.
It's abnormal ni kuachia ufundishe na mimi nipo. People don't do that.
Mm.
Unaona nachosema? Kwa sababu mimi sioni shida.
Mm.
Wewe ni mwenye haki na una neno la wakati. Kwangu mimi hainipi changamoto. Kwa sababu hatuko hapa kushindania madhabahu.
Amen.
Hata unayoenda nani anahesabiwa haki?
Amen.
Hata unayoenda nani anapewa nafasi?
Mm.
Kuna protoko gani kwenye eneo la haki?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu ambaye akipewa haki, hata kama ana tabia za kawaida, hata dada, sisi tuna tabia nzuri.
Amen. Mm. Hapana.
Tena sisi tuna vituko kuliko hata watu wengine wote. Lakini kwa nini Mungu anatustiri?
Kabisa.
Tumeamua kumpa nafasi. Kwa nini anatustiri?
Amen.
Tumeamua kusimamia kweli yake. Na tunamwambia katika hili hata si wenyewe bado tunashindwa.
Mm. Mm.
Katika hili juzi hapa mimi nilikuwa niko madhabahuni nafundisha dada. I had a certain dream about a certain man of God.
Mm.
Na wakati nafundisha Mungu akanikumbusha, ndio maana nilikwambia hichi. Sikuropoka pale juu nikasema, hivi unajua Mungu mwenyewe amenionya hichi kitu last week akinielekeza namna ya kufanya.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Sisi wenyewe bado ni wanafunzi. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa utukufu wa nani?
Amen. Wa Mungu.
Wa Mungu.
Mm.
Lakini kuna haya maneno ya mwisho nataka tusome. Luka 11, nisomee mstari wa 5 mpaka wa 8.
Luka 11 mstari wa 5 mpaka 8.
Ehe.
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
Ehe. Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Ndio. Mm.
Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe.
Ehe. Mhm. Ndio. Ehe. Ndio.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini Lakini kwa vile alivyoacha kumwomba, akaondoka na kumpa kwa kadiri ya haja yake.
Mhm. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee sentensi ya kwanza kabisa.
Anasema akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki?
Nani aliye na rafiki?
Mhm.
Rafiki ni mtu ambaye una personal relationship na yeye.
Mhm.
Rafiki ni mtu ambaye unategemea kwenye mema na mabaya, mtawasiliana, atakusaidia, atakufaa.
Mm. Mm.
Sawa eh?
Mhm. Mhm.
Nisomee tena.
Akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu.
Ehe. Ehe. Na mgeni mwenzio mitatu nitakupa, labda nimepata mgeni amefika kwangu.
Mhm. Kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mhm. Amen.
Kwa nini nimetaka tusome huu mstari?
Mm.
Nataka niwaoneshe watu vitu viwili vinaendana.
Mm.
Huyu mimi na wewe Melebi ni marafiki.
Mm.
Eh? Mimi nimepata mgeni usiku wa manane. Wewe umepata mgeni usiku wa manane.
Mm. Mm.
Unakuja kwangu shoga.
Mm.
Naomba mwenzio mikate mingapi? Mitatu.
Mitatu.
Wewe ulikuja kwangu kwa sababu ya kigezo cha kwanza, you are my friend.
Mm.
Najua Mocky hawezi kunitenda, ni besti yangu.
Mm.
Kwenda kwa mtu usiku wa manane sio mchezo.
Mm.
Mimi siwezi kutoka nikaenda kwa mtu hapo ambaye sio rafiki yangu.
Mm. Mm.
Lazima huyu mtu ni nani? Ni rafiki yangu.
Mm.
Kuomba kwake mwenye haki.
Kwa faa. Mm.
Manake huyu alikuwa mwenye haki kwa sababu alikuwa ni nani? Rafiki.
Rafiki.
Alijua ana uwezo wa kwenda mpaka saa 8 usiku.
Mm.
People should listen to me very careful.
Mm.
Alikuwa anajua ana uwezo wa kwenda mpaka saa 8 usiku kumuomba mwenzake mikate amkopeshe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa mwenye haki. Haki zake ni zipi? Namba 1, wewe ni rafiki yangu.
Mm.
Namba 2, nina haki ya kukukopa nini?
Mm.
Mkate.
Mm.
Namba 3, nina haki ya kuja kwako usiku. Namba 4, usiku wa manane. Hiyo yote ni mwenye nini?
Mm.
Mwenye haki. Ehe.
Ni kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu, atoka safarini, atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
Ndiyo, ana rafiki mwingine amefika kwake. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa.
Ehe. Tuje hapa hapa. Huyu ni mtu ambaye ni rafiki yake.
Mm,
Anajua anaweza kumfungulia mlango.
mm, mm,
Unanielewa dada? Anajua kabisa anaweza kumjibu.
mm.
Lakini huyu mtu ndani kashachoka, mlango umefanya nini?
Umefungwa.
Umefungwa.
Mm, mm,
Lakini ni rafiki yake. Unaelewa dada? Nataka watu wanielewe. Unaelewa ninachosema dada?
mm,
Ana haki ya kuja saa 8 usiku. Ni kama ambavyo mimi mpaka saa nyingine nasikiza simu zako tena najibu huku nje.
mm, mm, mm,
Nina haki ya kukutania. Nina haki ya kusogea mlangoni kwako.
mm,
Nina haki ya kusema ndio, mpe.
mm, mm.
Tumezoeshana hivyo. Lakini muda huu ambao ninasema hayo maneno yangu, niko nje ya nini?
Ni mlango.
Mlango.
Mm,
Nina haki, lakini haki yangu inaishia mahali. Bwana Yesu asifiwe.
mm. Amen.
Kwamba nikishafunga mlango huu mimi siwezi kufanyaje?
Mm.
Kuufungua, hata uwe ndugu yangu, hata uwe rafiki yangu. Nini kinatokea?
Anasema usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kutoka nikupe.
Ehe. Ehe.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile alivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kwa ajili ya haja yake.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Alipewa sio kwa sababu ya haki.
Mm.
Alipewa kwa sababu hakuacha kuomba.
Mm.
Bidii.
Mm.
Nasikia ninachosema?
Mm.
Bidii.
Mm.
Mlango ulikuwa umefanya nini?
Umefungwa.
How much do you want it, baby? Show me.
Mm.
Umeshaona mwanaume anamchase them?
Mm. Mm.
Hey! Atapiga simu, atatuma message.
Mm. Mm.
Atamaliza hapo, kama mnakaa naye karibu mtaani, atakuvizia muda unarudi nyumbani, akwambie mambo vipi?
Mm.
Hata kama ulikuwa umtaki, kuna namna mtu akifanya kitu na kufanya kitu na utachoka.
Mm. Mm.
Utaona let me get rid of this person.
Mm.
Ngoja tu niachane naye, au ngoja tu nimkubali, nitamuachaga mbele ya nini?
Mm. Ya safari.
Ya safari. Juzi siku moja nilikuwa nasoma kwenye social media, watu wanaelezea, wanasema huyo uliye naye alikufanya nini ulipomwambia unataka kumwacha? Watu walikuwa wanaulizana.
Mm.
Nilicheka Melebi, sijui nikuelezeje.
Mm.
Dada mmoja akasema, mimi ukaka nilimwambia mimi nataka tuachane, ili jambo halitafanyaje, halitawezekana, naona kama muda unazidi kwenda tuelewane.
Mm.
Yule kaka hakumjibu. Akashangaa anapigiwa simu na babake mzazi saa 2 usiku.
Mm.
Yaani msichana anapigiwa simu na baba mzazi. Anamwambia, wewe, mbona hukusema kama washenga wanakuja nyumbani leo usiku? Yule mwanaume hakumjibu yule msichana, anaachana naye akaenda kwao.
Mm. Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mhm.
Yule msichana anakuambia sasa hivi bwana amenioa, tuna watoto hawa watatu.
Watatu. Mm.
Mwingine anasema walikuwa na cohabit na mwanaume wake.
Mm.
Wakagombana, yani walikuwa wanaishi kinyumba, wakagombana. Akamwambia anaondoka, anarudi wapi? Anarudi nyumbani kwao. Anasema yule baba na walikuwa wameshazaa watoto kama wawili. Akamwacha, akaondoka, akaenda nyumbani kwao. Kesho yake asubuhi yule mwanaume akatoka yeye na wazazi masufuria ya wali, wakaenda kulipa mahali. Akambeba mkeo akarudi naye wapi?
Nyumbani.
Hizo zote ni bidii.
Mm.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Huyu anasema alikuwa mfungulii mlango.
Mm.
Mwingine anasema mimi nilimwacha mwanaume wangu nikamwambia kwamba mimi naona tuachane, akatuma ile message refu overnight.
Mm.
Kesho yake asubuhi mwanaume aliignore ile message, akamwambia baby umemkaje? Leo ungependa kula nini mchana?
Mm.
Oh, hukuona message? Anamuuliza message gani? Wewe ulituma message? Oh, nimekwambia tuachane. Anamwambia baby unataka kula nini mchana?
Mm.
Kuachana, unaachana na nani? Kwani hapa kuna swala la kuachana? Hiyo na yenyewe inaitwa nini?
Mm. Bidii.
Bidii.
Mm. Amen.
Namna gani una uwezo wa kuignore kelele ukafocus kwenye jambo lako?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Nilicheka, kulikuwa na comment nyingi nyingi. Na hao watu wote ambao walikuwa wameandika hivyo, wanaandika sasa hivi tumeoana. Mwingine alimfuata kwao, alimkimbiza, wanakimbizana mtaa mzima. Anamwambia uniache, uniache uende kwa nani? Nilipokupata kwa shida wewe dada. Afu tena wanawake ndo wanaongoza kwa kuacha. Unajua sisi tuachane.
Mm. Mm.
Anakwambia alinikimbiza yule kaka mpaka tulifika nyumbani tunakimbizana, yani hadi nyumbani hawaelewi kuna shida gani. Na walikuwa hawamjui kijana. Walimjua siku hiyo kwenye ngumi anayemkimbiza.
Anayemkimbiza.
Akamwambia uniache.
Ka?
Yaani wewe tumekaa tunahangaika miaka yote uniache mimi. Ipo unaona mimi nimekaa kuachika.
Basi ngoja tukajaribu. Labda watatukimbiza hadi nyumbani.
Unanielewa? Sasa vyote hivyo mimi nilivyosoma, kila mtu ana namna anavyoamua kuelewa mambo.
Mm.
Unaona bidii, jambo lako unalifanyia bidii kiasi gani?
Mm. Mm. Wasichana wako washasikia hapa. Wataenda kujaribu kuacha wapi
Shauri yao. Hey! Ndugu yangu uwe tayari kwa majibu, kwa sababu hizo sio comment pekee zilizokuwepo.
wapelekwe masufuria
Umenielewa? Ndio nasema hizo sio comment pekee zilizofanya nini? Zilizokuwepo.
zilizokuwepo. Mm.
Wengine kweli waliachana.
Mm.
Mwingine anasema alinitishia na mimi nikamtishia, baadaye tukaachana. Lakini wengi unaona wale wa baba ambao walikuwa wanakataa dada. Yaani mpaka ningejua kama ningeongea hichi kitu ningetamani nikusomee hizo comment hapa. Yaani wale wa baba walikuwa wanakataa, wengine walienda kuwasemea kwa wazazi wao, wengine waliwabeba kinguvu wakaenda kukaa nao kinyumba, mwingine alikuwa ameenda kumtembelea boyfriend wake, alimwambia waachana, akataka wamwache uso kwa uso, akamjibu hamna shida. Basi ngoja nitoke kidogo naenda kununua chakula, nitafanya nini? Nitarudi. Akamfungia nje. Alikaa mle ndani yule msichana siku 3. Mwanaume hajarudi, anamchungulia dirishani. Bado unaniacha au nikufungulie? Unaniacha au nikufungulie? Na inaelekea kilikuwa chumba kimoja kwa sababu aliloki nje.
Kwa hiyo baba akawa analala wapi?
Sijui mimi kwa kweli sikuona kwenye comment.
Eh.
Anamuuliza unaniacha au nikufungulie? Siku 3. Yule dada akasema nilichoka. Yaani siku alokuja kunifungulia ule mlango nilichoka, na kulikuwa na kila kitu mle ndani, sikutoka. Sasa unajiuliza maswali mengi, lakini watu hawasemi stori zao.
Mm.
Unaelewa? Wanaelezea tu kwa kifupi fupi kwamba siku 3 ina maana una kwenu, ina maana ulishindwa kumwambia mtu aje abomoe mlango, au na wewe ulitaka kubaki mle ndani, ulifurahi.
Mm. Yaani inakuwaje? Alifurahia bana.
Yaani mimi bibi yako alifungia kufu. Sasa unajiuliza hivyo vitu lakini hauvifuatilii kwa sababu ni comment za nani?
Hiyo nimependa.
Ya kufanyaje?
Ya kufungiwa mlango.
Sasa usije ukaenda kumwambia bibi mfungie.
Eh, afu unanipigia simu nakwambia nimefungiwa.
Hey!
Mlango baby kaondoka na funguo. Ah.
Siku 3.
Eh, vipi urudi sirudi baby amenifungia.
Ah, sawa. Sawa, tunawatakia mimba njema. Mzae na mapacha. Unaona, sasa ni vitu kama hivyo. Lakini kitu katika hii sentence yote tunajifunza nini?
Mm.
Ukifanya kitu nusu, utapata matokeo nusu.
Amen.
Unaweza ukawa mwenye haki na rafiki wa Mungu kama hautakazana kuomba.
Mm.
Na mlango Mungu kafunga.
Mm.
Alafu kuna kitu kimoja amesema hapo cha ajabu sana.
Mm.
Usinisumbue mimi na watoto wangu.
Mm.
Usinisumbue mimi na nani?
Watoto wangu.
Manake urafiki unaweza ukafika mahali ambapo watoto wanaweza wakaingia au ukabaki nje.
Mm.
Huyu angekuwa mwanae angemfungulia mlango.
Mm.
Tunaoneshwa haki ilishia mahali fulani.
Fulani. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukamwambie nini Mungu siku ya leo?
Mm.
Jumapili ibada ya mchana tunaongelea kwa habari ya maneno watesi walioyasema yakatuzidi nguvu.
Mm.
Kwa nini tunazidiwa nguvu?
Amen.
Hatujui nafasi tulionayo.
Amen. Amen.
Kwa nini tunataka Mungu akate maneno kwenye bonde la kukata maneno? Kwa sababu kuna kitu hatukijui.
Mm.
Usiku wa leo nataka kila mtu aende mbele za Mungu, tukamwambia Mungu kwanza tusamee.
Mm.
Tunang'ang'ania vitu kwa bidii wakati haki hatujaisimamia.
Mm.
Hatujasimamia kweli yako, hatujasimamia mapenzi yako.
Amen.
Na tukiwa kwenye kuomba haya maombi, kama kuna kitu ambacho kilizaliwa kwako kwa sababu ulikuwa unakaa kama mtu asiye na haki, kinakufa, kinaondolewa.
Mm. Mm.
Kama ni magonjwa yataondoka kwa sababu haki yako wewe ni kuwa nini?
Amen.
Kuwa mzima. Kama ni umaskini unaanza kuondoka kwa sababu haki yako ni kuwa nini?
Amen. Mm.
Tajiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama huna kazi inaondolewa kwa sababu utajiri Na heshima viko mbele za nani?
Amen.
Viko kwenye mikono ya Mungu. Mungu atakupa hiyo kazi, atakupa biashara.
Amen. Amen.
Usihangaike usiku wa leo kuombea afya. Usiku wa leo mwambie Mungu, popote ambapo nilisimama kama mtu asiye na haki, nisamehe, nielekeze, niwezeshe, nisaidie.
Amen.
Hebu tuende tukaombe mbele za Mungu.
Ramashata ya manda iyakabasakataya rio manda basakataya basokoria manda kataya.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya usiku wa leo, e Bwana, kwenye usiku huu wa kubadilisha matokeo.
Asante kwa ajili ya neno Bwana ambalo umetuelekeza.
Asante Bwana kwa ajili ya neno ambalo umetuelekeza. Tunakushukuru kwa sababu tunajua sasa sisi ni wenye haki na maombi yetu yatafaa sana.
Iyakabasakataya manda basataya oriakamasakapaya mande katika jina la Yesu.
Lakini Mungu, tunakuja mbele zako tukiomba toba. Mahali ambapo tuliweka bidii tukasahau kusimama kama wenye haki.
Iyandakabasakapaya kataya oriamasakataya kamanda yakaba oriamanda kabasakataya oriakamanda basoko hiakaramanda yakataya.
Mahali ambapo tuliweka bidii tukasahau kusimama kama kwenye nafasi. Mahali ambapo tuliweka bidii tukasahau kutimiza mapenzi yako. Mahali ambapo tuliweka bidii tukabakiwa kuwa na tabia mbaya. Mahali ambapo tuliweka bidii ukashindwa kutusaidia kwa sababu tulishindwa kusimamia makusudi yako.
Uturehemu, utusamee. Hiamanda kabade hiakabasakataya oriakamanda hiakamasakataya kariamanda yakataya katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunaomba rehema mbele zako. Magonjwa yaliyozaliwa yaondoke, matatizo yaliyozaliwa yaondoke, maana unasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini wewe umponya na hayo yote.
Hiakabasokoyo hiandakabasaka.
Manake magonjwa pia Bwana leo unatuponya, uchungu Bwana leo unatuponya, poverty leo unatuponya, maasira yote unatuponya, magonjwa ya kichawi unatuponya, vifungo vya giza unatuponya, kwa sababu kuanzia usiku wa leo Bwana tunasimama kama wenye haki.
Amen. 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 Amen.
Kuanzia usiku wa leo Bwana tunasimamia mapenzi yako.
Amen.
Kuanzia usiku wa leo tunajua Yesu ameingia moyoni mwetu na shetani hana nafasi.
Amen.
Kuanzia usiku wa leo Bwana tunaamini ya kwamba tabia zetu hazitafanya wewe usitusogelee, lakini utatuimarisha, lakini utatutengeneza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
E Bwana, tunakukabidhi mioyo yetu usiku wa leo, tunakukabidhi fikra zetu usiku wa leo, tunakukabidhi matarajio yetu usiku wa leo, tunakukabidhi kila tulicho nacho usiku wa leo.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Mahali popote omba, mwambie Mungu unamkabidhi maisha yako tena, mwambie Mungu unamkabidhi haki zote alizokupa, mwambie Mungu chochote ulichosema juu yangu ninaamini kitatokea, chochote ulichosema naamini kitatokea.
Amen. Rakamanda yaka na kukabidhi maisha yangu Bwana, na kukabidhi haki zote ulizonipa, nakabidhi biashara yangu, nakabidhi maisha yangu, nakabidhi karamanda ya, nakabidhi uzao wangu, nakabidhi mume wangu, nakabidhi mke wangu, najikabidhi Bwana, nakabidhi imani yangu, najikabidhisha mikononi mwako.
Nakabidhi mahusiano yangu, nakabidhi uzao wangu, e Bwana, yekedabayanda yezedebredebohaya, afya yangu naikabidhi kwako Baba. Ninajua ninapokuja kuomba maombi yangu yatafaa sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Iyakabasakataya oriakamanda yakabade na kariamande.
Baba, tunasema asante.
Amen.
Asante kwa sababu tutakapokuja kwa ajili ya kukuomba sasa utasikia.
Amen.
Maana tunajua tutakuwa wenye haki mbele zako, tunajua tutaomba kwa bidii mbele zako.
Amen.
Baba, tutakachokifunga kitafungwa, tutakachokifungulia kitafunguliwa.
Amen. Amen.
Baba, ambapo tunajiandaa na ibada za Jumapili, tunatamka wakati wa kuinuliwa tutainuka juu sana.
Amen. Mm. Amen.
Tunatamka waliotuzidi nguvu, nguvu zitawaisha.
Amen.
Tunatamka utatujibu maombi yote ya Jabez, Bwana. Asante maana utatubarikia kweli kweli.
Amen. Amen.
Asante maana Bwana utazidisha hozi yetu.
Amen.
Asante maana utatupa mkono wako.
Amen.
Asante Bwana maana utatulinda na uovu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen.
Amen. Sasa leo ningependa watu wote tuseme hii sala.
Mm.
Inawezekana moyoni mwako ulikuwa umepata changamoto, unaona kama Yesu hayupo, unaona kama vitu haviwezekani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka tupate nafasi kwa pamoja tuseme hii sala na tumwamini Mungu sasa ameingia kwenye moyo wetu na tuishi kama watu wenye imani kwake.
Mm.
Sema na mimi, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kunifia msalabani.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kunifia msalabani.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu, kwa jina la Yesu, amen.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu, kwa jina la Yesu, amen.
Tunamshangilia Bwana Yesu kwa ajili ya hayo maamuzi ambayo umeyafanya.
Mm.
Na pia sasa nataka niombe tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka.
Mm.
Moyoni mwako unasikia kutoa sadaka kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amesema, ametufundisha neno zuri sana.
Mm. Mm.
Tumwambie Mungu, tumpe Mungu sadaka ya shukrani. Tumwambie asante. Na leo pia ikiwa ni Ijumaa yetu, imebakia Ijumaa moja ambayo tutamalizia ya mwezi wa 8, tumshukuru Mungu kwa ajili ya vitu ambavyo amefanya kwenye huu mwezi. Kwa mahali popote ulipo unaweza ukainua sadaka yako au simu yako ambayo ina sadaka kwa ndani ili tuombe kwa pamoja.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka ambazo tumezishika mikononi mwetu.
Amen.
Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu.
Amen.
Asante Bwana kwa ajili ya neno ambalo umetusemesha.
Amen.
Asante kwa ajili ya vitu ambavyo umetuelekeza. Nasi Mungu tunakuja tukikushukuru sana kwa sababu tunajua utaipokea sadaka yetu na utaitakabali.
Amen. Mm. Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen.
Amen. Amen. Amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 17 047 067, 0717 047 067, na sadaka yako itakuwa imefanyaje, imeweza kufika. Lakini pia nafahamu wote leo tumeongozwa sala ya toba, kwa hiyo wote tumeokoka na tumetengeneza njia zetu. Kwa hiyo utaendelea kumwomba Mungu akujalie kuweza kuwa mwenye haki, ili pia ukiomba kwa bidii Mungu ajibu maombi yako. Lakini muda ngoja nimwambie tena mama akukaribishe kwa habari ya Jumapili, akukumbushe na kongamano na maelekezo mengine.
Amen. Amen.
Lakini Jumapili tarehe 25 usikose, tuna ibada mbili za moto, Mungu atatutenda makuu.
Amen.
Lakini mzazi yoyote mwenye mtoto, kumbuka ibada ya saa 7 mpaka saa 12 tunawekwa wakfu.
Yes.
Wajawazito tunawekwa wakfu. Wewe pia unayetafuta ujauzito uje tumbo lako liwekwe wakfu ili upate mtoto. Una jambo jipya, una duka, una biashara, una shule umefungua, una nyumba mpya, una gari jipya, baiskeli, pikipiki, vyote tutakuja navyo, tutaweka wakfu. Kama hauna funguo, njoo na picha, navyo vitawekwa wakfu. Lakini kumbuka pia na sisi wote tutafanyaje kwenye siku ya kuwekwa wakfu, wiki yetu nzima inawekwa wakfu, kwa sababu baada ya hapo tunaenda kujiandaa na kongamano letu zuri sana la kuingia mwezi wa 9, na kutakuwa na maelekezo.
Yes, na kuingia mwezi wa 9.
Kwa hiyo nimkaribishe mama, karibu kwa ajili ya maelekezo hayo.
Nataka kuwasisitiza watu kuhusiana na ibada ya Jumapili. Tutakuwa na 1 to 1 kuanzia saa 3 mpaka saa 5 na tutamuona sana Mungu kwenye hiyo session ya nini?
Amen.
Ya 1 to 1.
Ya one to one.
Kama unajua una changamoto za aina yoyote, wale ambao unatakaga tuonane, mambo ya kukaa na kuongea sasa hivi sio mengi, tukae tupeane mashauri. Lakini kama una jini mahaba tujadili nini? Jini anatakiwa afanyaje?
Atoke.
Atoke. Kwa hiyo njoo, utapewa utaratibu na utauona mkono wa nani? Wa Mungu. Watu wameclaim kuongea, lakini wewe unachohitaji sio kuongea na mimi. Wewe unachohitaji ni Yesu akufanyeje? Akuhudumie. Lakini pia kama unaanza vitu umalizi. Kwenye session ya 1 to 1 upako utafanyaje? Utakuwepo. Unaanzaga vitu ufanye nini? Umalize.
Umalize.
Na pia unaanza vitu vinakufa. Yaani wewe ni bingwa, unaanza leo biashara, baada ya wiki mbili biashara hauna. Lakini pia unafanya vitu nje ya muda. Yaani muda wa kutuma application, unashangaa hata application zenyewe zimeshafanyaje?
Zimeshatoka.
Zimeshapita, yani tarehe zimeisha, wewe ndo unakuja kushtuka muda huo. Una hizo changamoto na zingine za kwako binafsi, njoo. Utapewa utaratibu, utapewa namba, nitakuwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe, na utauona mkono wa nani?
Amen.
Wa Bwana. Tuna shuhuda nyingi nyingi kwenye kila kitengo. Lakini kuanzia saa 5, sema na mimi saa 5, tuna session ya mwezi wa 8 mzima ambao tumetembea nao.
Saa 5
Unaitwa wakati wa kufanyeje?
wa kuinuliwa.
Wa kuinuliwa. Na Jumapili hii nimesema tunadili na kila roho ya Jezebeli inayozuiliwa kuinuliwa kwangu ipigwe na nini? Na moto. Kumbuka hii ni miezi ya moto uteketezao, nguvu za giza, uchawi, tabia zilizojificha zinapigwa sana.
Uteketezao.
Kwa hiyo nimekueleza kwa kifupi, nitaelezea zaidi Jumapili. Roho ya Jezebel ni roho aina gani? Controlling spirit, ambayo watu wengi ambao ni manabii feki wanayo. Na nimesema umepewa unabii, iwe ni positive au negative, njoo na unabii wako kwenye pochi ili tu tuje nikuelekeze, kwa sababu kumbuka huyu Jezebeli assignment yake ya kwanza ilikuwa kupigana na manabii wa Mungu. Ana something against unabii. Unasikia anachosema? Kwa hiyo uhakikishe unakuwepo.
Amen.
Lakini watu wote wenye shida ya addiction, Jumapili ninawaombea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu anaangukia kwenye roho ya nini?
Amen.
Ya Yezebeli. Sexual immorality, lesbianism, pornography, masturbation, vurugu za aina yote, transgender, bisexual, wote wawepo pale ibadani. Tumeona Mungu akiwaponya watu pale, wengine mpaka wanasimama tunawaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu kingine, una tabia ya kukata tamaa na kuishiwa nguvu haraka. Wewe ni mtu basi bwana, mimi naona siwezi, basi bwana, njoo uwepo ibadani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kwenye ibada ya pili, kama dada Merebe ambavyo amesema, kwanza tutakuwa na session ya kuweka wakfu watoto. Wamama walioweka wakfu watoto wao watakueleza faida zake. Ni kuwatenga kwa ajili ya kusudi la nani?
Sana kuna faida sana la Mungu kabisa.
Shetani hawagusi hata kidogo. Waliokuwa watoto wanaumwa wanapona. Wale wamama wengine ambao walikuwa na watoto wao hawaongei wanaongea, wanapona, na ni kitendo cha haraka sana. Kwa hiyo tutaweka wakfu watoto, tutaweka wakfu wa mama wajawazito. Tunafahamu kati ya vitu wachawi wanapenda ni watoto wachanga na wamama wajawazito.
Wajawazito.
Tutaweka wakfu wanafunzi. Wanafunzi wameonekana wanamaliza pale, wengine research zao zinaenda kwa speed. Tena nakwambia ninacheka, nafikiri sasa hivi ni kipindi cha masters ndo anahangaika na research. Jamani, hizo message. Mama nimenyimwa maxi. Mama maxi zangu sijui hazijatolewa. Njooni tuje tuendelee kuwaweka nini wakfu, Mungu atawasaidia. Na tunaweka wakfu vitu. Umefungua duka, umefungua nyumba, una gari, Una baskeli, una pikipiki, hata ukitaka kuweka wakfu miguu yako ni sawa tu, na yenyewe ni moja ya usafiri.
Mm. Mm.
Lakini pia tunaweka wakfu kila mtu atakayefanyaje, atakaye kuwepo, na vitu vyote vinafanywa kwa kategori.
Mm. Mm.
Wamama mliojifungua mwezi huu, leteni watoto wapya kwenye nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Una mdogo wako amejifungua, tulimuombea pale au hata tukumuombea pale, make sure unaleta nini? Unaleta mtoto. Lakini hii ni ibada maalum ya bonde la kukata maneno.
Mm.
Kutakuwa na maelekezo maalum ya kuweka maombi kwenye nini? Kwenye bonde.
Bonde. Mm.
Mungu ameonekana sana, shuhuda watu pia wameziona.
Mm. Mm.
Bonde la kukata maneno, sisi hatubishani siku hizi, tunakutia kwenye nini?
Mm.
Bonde.
Bonde. Amen.
Hatuna maneno mengi, tunaenda kumwambia Mungu aseme na wewe.
Mm.
Unatudhulumu, tunasema bondeni. Unatufanyia vibaya, tunaweka jina lako kwenye bonde. Hautaki kutulipa. Yaani hatuna makeke, makeke yetu yako pale kwenye ibada.
Mm.
Na title ya Jumapili hii, Bwana nyamazisha sauti na mabaya ya watesi.
Amen.
Watu wana maneno.
Mm.
Sauti zinabadilisha maisha.
Mm.
Sauti ya nyoka ilimfanya Eva atoke kwenye mstari.
Mm.
Maanake sauti ilimzidi nini? Nguvu. Una sauti gani ambazo unaona zimekuzidi nini?
Mm.
Nguvu.
Mm.
Njoo tuombe, halafu tuweke kwenye bonde la kukata nini? Maneno.
Maneno.
Saa 7 kamili mchana mpaka saa 12 jioni.
Amen.
Huwezi kuja ibada ya kwanza, njoo ibada ya pili.
Amen.
Huwezi kuja ibada ya pili, njoo ibada ya kwanza.
Mm.
Unaweza kukaa ibada zote, asante Yesu.
Amen.
Wale ambao mnatoka mikoani, maombi ya Yabesi tunayaandika siku ya nini? Jumapili.
Amen.
Yanaanza kulala juu ya nini?
Ya madhabahu.
Ya madhabahu.
Amen.
Kwa hiyo kama una uwezo wa kuja Jumapili utaandika maombi yako. Kama hauna uwezo utayatuma kwenye nini? Kwenye simu. Lakini kama uko da, usikose kongamano.
Amen.
Hatujawahi kuwa na kongamano la maombi. Na wewe mimi nimekwambia nilichoona kilichotokea kwenye kongamano la maombi.
Mm.
Tutamfanyia Mungu ibada, tutaabudu, tutaomba. Nakwambia hamna namna Mungu atatunyamazia.
Amen.
Hakikisha unafika bila kukosa siku ya Jumapili, lakini pia unajiandaa kwa ajili ya kongamano kubwa la tarehe 31 na tarehe 1 Septemba. Tutakuja hapa wiki ijayo kuelezea maelekezo ambayo Mungu ametupa na aina ya sadaka ambazo Mungu anataka tumbebee, kwa sababu hatuwezi kuja mbele zake mikono nini?
Amen. Mitupu.
Mitupu. Na nitawapa watu mstari ambao unasema kwenye kongamano usije mikono nini?
Mitupu.
Mitupu. Mungu awabariki sana. Karibu dada.
Amen. Na mahali ni hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya. Kama hujawahi kufika, ni mara yako ya kwanza na umesikia sauti hii unataka kuja, basi utatupigia kwenye hizo namba 0716052202 au 0717047067. Ukipiga ukiwa unaona hatupokei, tunakuwa kwenye majukumu mengine sana ya kihuduma. Kwa hiyo wewe tuandikie SMS, tunaona wengine, tunaona mnavyoandika kuhusu ndoto, tunaona mnavyoandika kuhusu mioyo kuuma, tunaona na tunaomba, yani vitu vingi tunaomba.
Na tunawaombea.
Ukiona hatupokei, umeandika ujumbe, usisikitike, jua tunakuombea. Mungu akitupa neno lako akisema unahitaji kukupigia tuombe na wewe, basi tutakupigia. Lakini message zote mnazozituma, voice note zote mnazozituma, tunazisikiliza, tunaomba na tunawekea mikono, na mkono wa Mungu mtaona namna utakavyoavusha. Asante sana, Mungu akubariki. Basi tuonane Jumapili madhabahuni.